بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، katika majlisi yetu ya nne leo tuliahidi kwamba itakuwa ni siku ya maswali na majibu juu ya yale yaliyopita, na zaidi tutaangalia maswali yanayohusu maudhui mama ambayo tumeihudhurisha hapa na yale ambayo yatakuwa hayako mbali na maudhui hii, ama ambayo yako mbali kidogo tutajitahidi kuyapa muda mwingine, tutaweka pembeni kwanza tuyape muda mwingine. Hapa yamekuja maswali mengi, lakini ambalo mpaka sasa hivi katika yaliyofika hapa ambalo lina mwelekeo na ukaribu kidogo wa yale tuliyozungumza ni suala hili linalosema walifanya nini Ibn Sina na Muhammad Surur, na ni upi ushahidi wao feki mahizbu juu kuhutubia kwa Ibn Sina. Barakallahu fikum. Muulizaji ameuliza swali hili, na hili lilitokana baada ya kuwa tumemgusia Ibn Sina kama ushahidi wa kwamba mahizbu na watu wa kufuata matamanio ahlul ahwai wote katika tabia zao walizonazo, miongoni mwa misingi muhimu wanayokiuka ni msingi wa kuwatukuza na kuwaheshimu maulama wa ahli sunnah wal jamaa. Katika moja ya alama yao kubwa kabisa ni kuwatweza. Min alamati ahli albid'i alwaqi'atu fi ahli alathar. Haya ni maneno yamezungumzwa na asiyekuwa mmoja katika wanawachuoni wa ahli sunna, wameandika kwenye vitabu vyao. Vitabu vingi vimeandika maneno haya kwamba miongoni mwa alama za watu wa bid'a huwa ni kuwatukana na kuwasema vibaya wanawachuoni wa ahli sunna. Kwa hiyo yamezungumzwa hapo zamani kwa ibara kama hii niliyosema na maneno yanayofanana kama haya, bali mpaka wanawachuoni wetu wakubwa wa zama hizi wanayathibitisha haya kwamba miongoni mwa alama za watu wa bid'a basi ni kuwatukana wanawachuoni wa ahli sunnati wal jamaa, jambo ambalo wanalifanya mahizbi. Amelifanya Salim Abdurrahim Barahian katika mihadhara yake ya huku zamani na sasa, bali na katika kitabu chake, kijarida chake hiki ameyazungumza maneno ya wazi wazi ya kuwatukana na kuwateza wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa. Zamani ilikuwa sema anakosoa, lakini kukosoa kuna misingi yake, na sisi hatukatai mtu kumkosoa mwanachuoni kama ana uwezo wa kufanya hivyo kwa heshima na adabu zinazokubalika. Wakataa kauli hii, waipa nguvu kauli hii. Ni kauli za wanawachuoni, yukhadh wa yurad. Lakini suala la kumkashifu mwanachuoni na kumtoa katika njia ya haki kwa uongo Na kumtia katika bid'a na kumtoa katika njia ya sawa kwa uongo, hili ni moja katika matusi makubwa. Sasa haya anayafanya na bado amesimama kwenye msimamo huo, na anawajenga watu wake na vijana wake katika msimamo huo. Kwa hiyo hii ni katika alama za watu wa bid'a. Sasa upande wa pili utawaona wanapokuja wanawachuoni wa bid'a, wao wanawatukuza na kuwaadhimisha. Miongoni mwa hao ni mulhidi mmoja akiitwa Al-Hussein ibn Abdullah ibn Sina Abu Ali al-Rais. Huyu habari zake ni ndefu sana. Sisi tuliandika makala juu ya upotofu wa mtu huyu, ilikuwa ni makala namba 12 ambayo tuliitoa siku ya Ijumaa mwezi wa 4, yani siku ya Ijumaa tarehe 4 Rabiul Awwal mwaka wa 1428 Hijiria, ambayo ni sawasawa na tarehe 23 mwezi wa 3 2007, miaka karibu 15 iliyopita. Tuliwahi kuandika makala maalum kwa ajili ya kumuelezea Ibn Sina ni nani. Na kabla ya hapo kuna makala ilitangulia, na yeye Salim Abdurrahim Barahiani alimtetea sana, akafanya mihadhara ya kumtetea kwa nguvu kubwa sana. Sasa nataka kusema hapa, nataka ninukuu baadhi ya kauli za wanawachuoni alafu nibainishe udhaifu wa hoja zao katika hili ambalo wao wamelisimamia. Kwa mfano, Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala katika Lisanul Mizan juzuu ya kwanza ukurasa wa 293 alipomuelezea Ibn Sina Abu Ali ar-Rais akasema, faqata'a ulama'u zamanihi wa man ba'dahum min al-a'immati mimman yu'tabaru qawluhum usulan wa furu'an bikufrihi. Faqata'a ulama'u zamanihi, wamepitisha hukumu ya kukata wanawachuoni wa zama zake yeye Ibn Sina, wa man ba'dahum, na wanawachuoni waliokuwa baada ya waliokuja baada yake, kisha kufa tayari, waliokuwa katika zama zake na waliokuja baada ya Ibn Sina, baada ya kufa Ibn Sina, min al-a'immati, miongoni mwa wanawazuoni, mimman yu'tabaru qawluhum usulan wa furu'an bikufri, miongoni wa wale wanaochuoni ambao huzingatiwa kauli zao katika mambo ya misingi, yani mambo ya kiitikadi na mambo ya matawi, tanzu za kisheria, juu ya ukafiri wake Ibn Sina. Kwa hiyo mtu asije akasema kama anavyosema yeye katika alama za Salafia Jadida wanamkufurisha Ibn Sina. Hii ni akili kweli? Maneno yako ndani ya vitabu kuonyesha wanawazuoni waliokuwa katika zama za huyu Ibn Sina na wale waliokuja baada ya Ibn Sina wamemkufurisha yeye. Sasa ukisema kwamba katika alama za majadida ni kumkufurisha Ibn Sina, ina maana kwamba wale wote ambao walizungumza kwamba Ibn Sina ni kafir, majadida nao. Sasa hii ni akili au hizi ni lugha za kielimu, lugha za kimtaani? Sasa miongoni mwa kauli ambazo sisi tushazitaja, bila shaka wale ni wanaochuoni na wanazingatia, wana vigezo vya kufikia kumkufurisha mtu. Hiyo jambo la kumkufurisha mtu si jambo dogo. Ahlu sunnah wal jamaa wanakuwa na tahadhari sana, kwa sababu si jambo dogo. Yamekuja makemeo mengi ya kuwakemea watu, maneno mengi ya hatari ya kuwakanya watu, kuwaingiza katika ukafiri kiholela bila ya kuzingatia misingi ya sawasawa. Ni jambo baya kabisa, na sisi jambo hili tunalipinga. Kama huna vigezo, huna hujja wala burhan, huruhusiwi kumkufurisha mtu. Nyamaza. Sasa wanawachuoni wana sababu za kumkufurisha.
Katika wanaoyasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anaeleza sema qad hasara al-Ghazali kalamahu fi maqasid al-falasifa thumma radda alayhi fi tahafut al-falasifa fi 20 majlisan lahu kaffarahu fi thalathin minha. Qad hasara al-Ghazali kalamahu fi maqasid al-falasifa. Al-Imam al-Ghazali ameyadhibiti maneno yake katika kitabu chake kinachoitwa Maqasidul Falasifa, thumma radda alayhi fi tahafuti al-falasifa, kisha Al-Ghazali akamjibu huyu Ibn Sina katika kitabu kinachoitwa Tahafuti al-Falasifa fi 20 majlisan lahu, katika majlisi zake 20, kafarahu fi thalathin minha, na akamkufurisha katika majlisi tatu katika hizo. Wa hii na majlisi zenyewe au visimamo au vikao ambavyo amemkufurisha na vitu ambavyo vilivyopelekea amkufurishe Ibn Sina. Qawluhu biqidami alalam, hii kauli ya kwanza ni kauli yake ya kwamba ulimwengu ni wakale, hauna mwanzo. Ibn Sina ndo msimamo wake, huu ulimwengu huu hauna mwanzo. Ukisema huna mwanzo utakuwa hukuumbwa sasa. Ulikuweko, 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 hakuna mwanzo wa ulimwengu. Hii ni kauli yake ya kwanza. Wa adamu almaadi aljuthmani, na kupinga kwake kufufuliwa viwiliwili siku ya Kiyama, kwamba viwiliwili hivi havitafufuliwa, kwamba roho tu zitafufuliwa, kwa hiyo viwiliwili havifufuliwi. Maneno ya ukafiri Ibn Sina ameyazungumza. Wa anna Allah la ya'lamu aljuz'iyat, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayajui mambo kwa juz'iyat, kwa upambanuzi, kama ile kauli ya wale Kadaria na wengineo wanaosema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajui jambo mpaka litokee, kabla ya kutokea kwake hajalijua. Wakakanusha ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kale, ilmu iliyotangulia wakaikanusha, na kwamba Allah anajua mambo kwa ujumla tu, kwamba huyu mwanadamu tafasili za mambo yake hayajui. Itikadi ya kikafiri. Wabadaahu fil bawaqi, na akambadiisha, akamtia kwenye bid'a, akamtia kwenye bid'a katika mambo yaliyobakia, kama vile mambo ya kuwakufurisha, ya kuwatukana masahaba na mengineyo. Tazama katika Bidayatu Albidayatu wan Nihaya juzu ya 12 ukurasa wa 489. Al-Imamu Al-Qadhi Shihabuddin Ibrahim bin Abdullah maarufu kwa jina la Ibn Abdiddam anasema wattafaqa al-ulama ala anna Ibn Sina kana yaqulu biqidami al-alami wa nafi al-ma'ad al-jismani wa athbata al-ma'ad an-nafsaniyya ونقل عنه أنه قال إن الله تعالى لا يعلم الجزئيات بعلم جزئي وإنما يعلمها بعلم كلي، وقطع علماء زمانه ومن بعده من الأئمة المعتبرة أقوالهم أصولا وفروعا من الحق بكفره وبكفر أبي نصر الفارابي بهذه المسائل الثلاث واعتقاده فيها بما يخالف اعتقاد المسلمين. Haya katika Alwafi fi Alwafayat katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 1755. Maneno haya aliyozungumza hapa Ibn Abdiddam ni kama yale aliyozungumza Ibn Kathir, kwa sababu ya kukufurishwa Ibn Sina ni kupinga hayo mambo matatu, na pia akatilia mkazo kwamba wanawachuoni wamekata kauli juu ya ukafiri wake, na yeye mwenyewe anathibitisha kwamba alikuwa ni mshia, tena shia mwenyewe ni shia katika mashia Karamita. Karamita katika historia yao ndio wale waliokuja wakaingia katika mji wa Makka wakafanya mauaji makubwa kabisa, kisha wakaling'oa Hajarul Aswad kwenye Al-Kaaba, wakakimbia nalo wakaenda nalo kukaa katika miji yao zaidi ya miaka 20, na ikawa watu hawafanyi hija.
Qaramita. Sasa yeye mwenyewe anakiri kama anavyoeleza, anasema ana wa abi min ahli da'wati al-hakim fakana min al-qaramita al-batiniyya alladhina la yu'minu bimabda'in wala ma'ad wala rabbin khaliqin wala rasulin mab'uth jaa min 'indillah wa kana ha'ula'i zanadiqa yatasattaruna birrafdi wa yubtinuna al-ilhad al-mahd. Maneno haya ameeleza al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika Ighathatul Lahfan juzu ya pili ukurasa wa 266. Alikuwa Ibn Sina kama alivyojielezea mwenyewe, amesema nilikuwa mimi na baba yangu ni wafuasi wa dawa ya Hakim, naye alikuwa ni katika Qaramita Batiniya ambao hawaamini mwanzo wa kuumbwa vitu, wala hawaamini kufufuliwa vitu, wala hawamwamini Mola Muumba, wala hawamwamini mtume aliyekuja kutoka kwa Allah. Na wazandiki hawa walikuwa wakijificha nyuma ya ushia na walikuwa wakiuficha ukafiri wao. Shia. Haya maneno tumeandika miaka 15 iliyopita tukimuelezea Salim Abdurrahim Barahiani juu ya ubaya wa kumwadhimisha mtu huyu, kwamba mtu huyu haifai kuadhimishwa na mtu kama wewe. Alafu mbona wewe wamwadhimisha huyu, wamtetea, wakati huo huo wawaponda wanawachuoni wa ahli sunna? Huoni kwamba wakiuka msingi madhubuti kabisa katika misingi ya ahli sunna? Yeye akaja na maneno ya kwamba imesemwa waqila innahu tab, kuna ibara hiyo, na pamesemwa kwamba ametubia. Anasema hivyo hivyo. Sasa mtu kashatubia, wewe hatulaumu sisi. Na pia vile vile wakasema kwamba kabla ya kufa kwake Ibn Sina alionekana akitoa sadaka, akawaacha huru watumwa, na akawa anasoma Qur'ani na mengineyo. Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Hii imethibiti, wanawachuoni wamethibitisha juu ya kufuru yake kwamba huyu ni kafiri kwa jambo moja, mbili, tatu. Huyu ni mubtadi, ni mtu wa bid'a kwa moja, moja, mbili, tatu mpaka 17. Mambo yako 20, matatu yamemuingiza katika ukafiri, 17 yamemuingiza katika bid'a. Sasa utaratibu wa kutubia ukoje? Mimi nilimhoji katika jambo hili, kwani katika kwa ahli sunna utaratibu wa kutubia ukoje? Wanasema Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika tafsiri ya surati al-Baqara, tafsiri yake iko maarufu katika aya ya 160, illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu, mpaka mwisho wake, ambayo aya inasema isipokuwa wale ambao wametubu wakatengeneza amali zao, wakatengeneza walioyaharibu na wakabainisha yale walioyaficha. Aya ikaendelea akasema hivi, dhakarna anna taubata ahli albid'i mathalan la takunu illa bilbayani walislahi. Sisi tumetaja kwamba toba ya mzushi ya watu wa bid'a haitotimia ila kwa kubainisha na kuitengeneza yale walioyaharibu, biqaulihi ta'ala, kwa sababu ya kauli yake Allah aliyokuwa ametukuka pale aliposema illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu, ila wale ambao wametubu na wakatengeneza amali, wakatengeneza yale walioharibu na wakayabainisha yale walioficha. Akasema thalatha shurut, masharti matatu: taubatu arrujui amma hasala bilkitman, kutubia kwa kuyarudi kuacha yale yaliyopatikana kwa sababu ya kuficha. Ya kwanza islahu ma fasada bilkitman, kuyatengeneza aliyoyaharibu kwa kuficha kwake tena vile vile. Jambo la tatu bayanu alhaqi ghayat albayan, ni kubainisha haki upeo wa mwisho wa kuibainisha. Wa bihadha tadhhabu sayiatuhum bihasanatihim, na kwa kufanya hivi ndio yale maovu yao yataondoka kwa haya mema yao. Wa min fawaidi hadhihi wa min fawaidi alayati alkarima, na katika au na miongoni mwa faida za aya hii tukufu, wayukhadhu minha anna man taba an bid'atin wa dalala fa innahu yajibu an yubayyina hadhihi albid'ati An yubayyina hadhihi albid'ata wadh-dhalalata wa annahu raja'a anhu wa taba ila Allah minha, wa hadhihi kanat tariqatu ahli al-ilm, wa hadhihi kanat tariqatu ahli al-ilm. Anasema tunachukua kutoka katika aya hii kwamba mwenye kutubia kuacha bid'a na upotevu ni wajibu kwake kubainisha bid'a hiyo na upotevu huo, aubainishe, na kwamba amerudi ametubu kwa Allah. Na hii ndiyo njia ya maulamaa, watu wa ilmu, njia yao wao wanafanya hivyo. Sasa swali likaja, je, Ibn Sina amebainisha wapi huo ukafiri wake? Kukanusha kwamba ulimwengu hauna mwanzo, wanadamu watakapokufa hawatafufuliwa viwiliwili vyao, Allah hajui mambo kwa tafasili na juziyati zake. Tauba yake kinyume chake ni kutoa sadaka, kuacha huru watumwa, kusoma Qur'ani, au lazima yabainishe haya? Kama kayabainisha wapi? Sasa masala kwamba alitamka shahada hii ni bainahu wa baina rabbi, baina yake na Mola wake. Sisi tunachokizungumza tutamhukumu kwa yale aliyofanya na hakuleta kinyume chake. Kama mnacho hicho kinyume kileteni. Mwaka wa 15 unakwenda huko, atatoa wapi? Simpekue pekue vitabu huko, Ibn Sina na vitabu kaandika na wengineo, tuone ni mahali gani ameyabatilisha yale ambayo yeye alikuwa ameyasimamia. Kwa hiyo hakuna hilo lilofanyika, na Ibn Sina akafa katika hali hiyo, tena ishia kubwa Qurmuti. Sasa yeye akawa anamtetea na akaona pia isitoshe, akaita shule yake Avicenna. Avicenna maana yake ni Ibn Sina. Lakini huku akimzungumza Sheikh Muhammad Amani al-Jami ambaye ameyakata maisha yake yote katika khidma ya sunna, anamzungumza kwa dharau, Sheikh wa majadida, yani ni mtu fedhuli kweli kweli, hana adabu na wanaochuoni. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo anapowazungumza wanaochuoni wa Ahli Sunna ambao yeye haafikiani nao katika fikra zake, anawatweza. Anapowazungumza watu wa bid'a anawaweka katika manzili ya Ahli Sunna na kuwatukuza. Sasa si afadhali ungeita hata Ibn al-Qayyim wakayatangaza majina wanaochuoni wa Ahli Sunna, eh? Wanaochuoni wakubwa wakubwa walitangulia Ahmad bin Hanbal na wengineo. Si al-Haramain wameita maahadi yao kule maahadi Imam Shafi, basi wengine wangeita Ahmad bin Hanbal au Malik bin Anas. Hiyo Ibn Sina. Ibn Sina nani akuhusu nini wewe? Mmenielewa jamani? Kwa hiyo hawana hoja mahizbi katika hili. Lakini jambo la ajabu, kuna watu pamoja na bayani hii bado wanamtetea kwa sababu ya fulusi, maslahi. Usipomtetea utafukuzwa kazi mara moja, lakini wanajua kinachoendelea. Kwa hiyo sasa hii ndio haki ambayo inazungumzwa na wanawachuoni au ni alama ya majadida. Anasema Imamu al-Jassas katika tafsiri yake, amefariki mwaka 370, alipotafsiri aya illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu, yeye akasema hivi: yadullu ala anna at-taubata min al-kitmani inma yakunu biidhhari al-bayan, inayofahamisha yafahamisha juu ya kwamba, yani amesema qauluhu ta'ala, hiyo kauli ya Allah hiyo inafahamisha juu ya kwamba tauba ya kuficha, kama kuna jambo umelificha umelizungumza tofauti, hapana vinginevyo isipokuwa inakuwa toba hiyo kwa kudhihirisha, kwa kuweka ubainifu. Wa annahu la yuktafa fi sihhati at-taubati bin-nadami ala al-kitmani fi ma salaf duna al-bayani fi mustaqbal. Anasema na kwamba mambo yalivyo haitatosheleza katika usahihi wa toba kujuta Kujuta tu, umejuta tu kwa yale uliyoyaficha katika yale ambayo yametangulia, pasi na kuyabainisha katika wakati unaokuja mbele. Lazima ubainishe. Ukirejea katika tafsiru Ahkami al-Qur'ani ya al-Imam al-Jassas juzu ya kwanza ukurasa wa 143 chini ya aya hii ya 160 utayakuta maneno haya. Tupeni ni wapi Ibn Sina amebainisha kile alichokificha na kukipotosha. Qurmuti huyu hamna. Nadhani haya yatakuwa yametosheleza. Maelezo kuhusiana na Muhammad Surur Zain al-Abidin, kwa kuwa haya ni ya zamani sana, wengine walikuwa bado watoto wadogo. Kama una miaka 20 tuliyozungumza maneno haya, ulikuwa una miaka 5, hujui kitu bado, hujakuwa unafahamu. Sawa, una miaka 25 ulikuwa bado ni mtoto wa miaka 10. Kwa hiyo akizungumza maneno wewe wafuta kamasi tu, wala uelewi. Sawa. Kwa hiyo kuyarejea maneno haya kuna faida kwa watu hao. Lakini kuhusu Muhammad Surur Zain al-Abidin tulizungumza juzi tu hapa, tayari mna akili zenu, katika msikiti wa Sheikh Ibn Baz pale Makorora Mtimkavu. Kwa mweza mkarejea mkamtafuta huyu Sururi ni nani, Muhammad Surur Zain al-Abidin. Tusiumalize muda mwingi katika hili. Hili nimelifafanua kwa kirefu ili kutilia nguvu kile nilichokisimamia mimi kwamba hawa mahizbu hawa wafuasi wa Barahiani na wafuasi wake, katika vitu vilivyowatoa katika njia sahihi ya haki ni ta'anuhum fi ulamai almuslimina almustaqimin alqaimin ala alhaq wa difa'uhum wa dhabbuhum an ulamai albatil au ulamai albid'a, an ulamai albid'i, ni kule kuwatetea kwao wanawachuoni wa bid'a, kuwasema na kuwatukana wanawachuoni wa sunna na kuwatetea wanawachuoni wa bid'a. Khalas, msingi huu ukiushika unatosha, mambo mengine yote unaweza kuweka pembeni. Na haya hawajaweza kujibu hata moja katika haya. Haya, tuende na maswali mengine. Sema Sheikh Waziri Maduga wa Morogoro anaoita masalafi wa Morogoro majadida. Sasa unatarajia nini kwa watu mahizbi mazezeta ya Barahiani?
Mimi nina maswali matatu. Lakini nilikuwa na maneno ya kuongezea katika maudhui yako, kama utaniruhusu nitayasema, inaweza yakasaidia katika upande wa kuona ya kwamba ni maneno ya sawasawa kwenye kutetea hoja au sio maneno ya sawasawa. Swali la kwanza ni kuhusiana na maneno ambayo ulianza nayo mwanzo kabisa, ile kauli ya Umar aliponukuu kutoka kwa doktor, la yu'jibanna min ar-rajuli tantanatu. Sasa uliashiria kama vile haya maneno si sahihi katika maneno yako, kama vile unahitaji kwa doktor alete usahihi wa haya maneno, alafu ukasema kwamba utalizungumzia hilo au kuligusia tena kwamba ni kauli sahihi imethibiti kwa Umar au haikuthibiti, au ni katika jumla ya maswali ambayo umeelekeza kwa daktari mwenyewe atakuja kuyajibu.
Hili la pili ndio sawa, kwamba sisi na mimi nimemshauri kwanza atafute usahihi wa maneno haya, asikurupuke tu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, alafu anasema kwamba mara nyingi Omar alikuwa akiwaambia Waislamu, pia aiangalie hiyo kauli mara nyingi. Mara nyingi wapi? Au katika maneno yake tu Islam amesema kwamba mara nyingi Omar alikuwa akiwaambia Waislamu. Mara nyingi ipi? Kwanza aangalie usahihi wa maneno hayo. Pili aangalie, je, ni mara nyingi zipi? Wapi kapata mara nyingi kwamba Omar akisema hivyo? Endelea.
Tayeb. Swali langu la pili ni kuhusiana na kadhia ya Barahiani. Kadhia ya Barahiani, Barahiani ana watuhumu wanawachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa kwa muda mrefu, na wewe ndio ulisimama kumjibu Barahiani katika hili jambo lake, Na ameandika kitabu kiasi ambacho sura inayopatikana hivi sasa kana kwamba ni mzozo baina yako wewe na Barahiani, ndio sura ambayo ipo. Lakini kumbe Barahiani yeye amekhalifu misingi ya Sunna na anatukana na wanachuoni wa Sunna. Sasa sisi hatuoni mashekhe wa kisalafi wa Ahlu Sunna katika nchi yetu Tanzania wakiliingilia jambo, ima kulitahadharisha au kukuunga mkono wewe, kiasi ambacho sasa ile dhana ya kwamba huu mzozo ni baina yako wewe na Salim Barahiani unakuwa ile dhana inapata nguvu. Sasa swali langu mimi linakuja hivi: mambo kama haya yanapojitokeza, amepatikana mtu amekhalif usuli katika usuli za Ahlus Sunna, halafu akasimama dai mmoja akazungumza lile jambo peke yake mpaka ikaonekana ya kwamba ni ugomvi baina yake yeye na yule. Sasa hawa maduati wengine hawa wana ulazima na wao kuzungumza, au wakikaa kimya kutakuwa hakuna tatizo kama jinsi hali ilivyo hivi sasa?
Naam, kuhusiana na suala la mzozo ambao uko kwa muda mrefu baina salafiyin na alhizbiyin katika nchi yetu na nje ya nchi yetu. Kwanza nataka kufahamisha kitu kimoja. Barahiani alivyo, kuna mashehe wengi waliojinasibisha na sunna wanamuogopa kwa sababu sharia yake ni kubwa sana, wanamuogopa. Hiyo ni kauli hiyo, chukua wala usio na wasiwasi nayo. Kwa hiyo wanaweza wakaona Barahiani afanya jambo fulani baya, wao wako radhi wakae kwenye vikao wamsengenye, lakini wasisimame kumkemea na kukataza jambo alilosema au kumkabili kumwambia. Si unaweza kumkabili mtu, bwana, unachokifanya si sawa, si ndio sawa hivyo? Au hujaridhika, pengine ule uovu wake na ubaya wake umeenea kwa watu, sasa wasimama kutahadharisha kama inavyotakiwa katika dini, pia watu hawafanyi. Lakini utawaona mashehe hao hao ukikaa nao ukiwauliza, hivi yule Barahiani, utasikia namna wanavyomsema, wanamsengenya. Sasa ukifikia hivyo kwamba umuogopa, kama waweza mkabili, umwambie. Kama ushamkabili, maana sisi kabla kutoka hadharani tumemkabili Barahiani. Mara ya kwanza kukutana naye katika kadhia hii, mimi nimetoka nyumbani nikiwa nimebeba mzigo wa vitabu, na mtaarifuni kwamba mimi naja na kukabili, tunataka tujadiliane juu ya kadhia hizi. Si alikataa? Mzee Abdallah alipale shahidi, tulikwenda naye. Wajua sisi jambo letu la pamoja haina haja kujadiliana. Sasa wewe leta zile hoja zako hapa niziandike. Alifanya mimi mpumbavu. Zungumza sasa hivi hapa tuseme. Vitabu vyangu hivi hapa, toa vitabu vyako. Na hilo lilikuwa ni baada ya kuwa ushafanya muhadhara wa kuzungumza vibaya dawa salafia. Ushafanya muhadhara, ushazungumza masalafi kwa ubaya. Twaje kwako sasa na vitabu vyetu. Sasa nipe zile hoja zako wewe zote ziorodheshe hapa tuziangalie. Kwa akakataa yule bwana kufanya mjadala wowote wala mazungumzo yoyote kuhusu kujadiliana juu ya jambo hili, mambo haya ambayo yamepita baina yetu. Mnaelewa? Tulimkabili sisi. Na mmoja akaomba basi apewe na huyu akujibu msikitini hapa. Kuna mmoja akalazimisha watu wakuunga mkono kweli apewe anaye akujibu. Tulifahamu hadhara, mpeni naye aseme. Hilo haliwezekani. Haliwezekani hilo kabisa, haliwezekani. Kuogopa nini? Sasa watu wataka kujua, ndio akasema bwana, kama yeye hataki na misikiti yake, zungumza huku tusikie kuna kitu gani, tunataka kujua tatizo nini. Kwa hiyo akazungumza iliyozungumza. Yeye alidhania ni jambo, ni mambo mepesi kwa sababu watu wake wamsifia. Babu akipiga mihadhara mbili kwisha, amaliza. Kumbe amalizika yeye. Hakuna yeyote anaweza kushindana na hii dawa ila ataanguka kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yeye alikuwa anatazama, alitazama mimi kwamba huyu si mara moja tu, hakutazama ule ukubwa kwamba hii ni dawa. Angekuwa shindana na mimi angekuwa siku nyingi, si mimi. Hii ni dawa, sisi tutazungumza tu, na sisi tutakapokiuka dawa hii tukatoka nje ya mstari wa dawa tutashindwa. Nasallallahu ta'ala yuthabbitana ala hadha almanhaj as-sahih.
Si masala ya uhodari wala. Sasa watu wanamuogopa, wanashindwa kumkabili. Siku moja alikuwa anafanya muhadhara yake, alikuwa akizungumza hapo Tanga mjini, akizungumza peke yake. Sisi hatuna mahali pa kuzungumza, tutatafuta mahali ambapo patatosha watu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunajua tukitangaza watu watakuja. Msikiti gani utatosha? Tukafanya namna, tukapata katika uwanja wa Tangamano, tukapata siku mbili kibali pale, na kweli watu walikuwa wako wengi. Ndio mara ya kwanza kumzungumza Barahiani hapo Tanga mjini. Mwaka gani ilikuwa? 2008. Akaja shekhe mmoja pale, auliza, kwani huyu Mafuta agombania nini na Barahiani? Kabla hajajibiwa, lakini mimi niko upande wa Mafuta. Hajajibiwa hapo, mimi niko upande wa Mafuta bwana. Hajajibiwa kwamba watu wazozana kitu. Sasa kuna hali hizo pia, waona kwamba mzozo ule ni binafsi wa huyu na huyu, na hili ndilo ambalo anapigania Barahiani lieleweke kwa watu kwamba hakuna lolote, mambo tu binafsi. Tayib, yeye watu na maendeleo sasa, sunna ishasogea mbele. Yani ataja sunna, ataja vitu vile ambavyo wao wamevifanya, miradi yao binafsi, na kile ni miradi yao binafsi kupitia jina la sunna. Kwa hiyo avitaja vitu vile kuonyesha kwamba sunna imeendelea. Sisi tumekuja kuwarudisha nyuma. Sasa kwa ufupi ni kwamba wengi katika hao mashekhe ni waoga. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wengi katika mashekhe hao na wengine katika mashekhe hao wanafuata matamanio ya nafsi zao, hawako katika ukweli. Wao wanaangalia kama ni ajira au maslahi yao basi, lakini kusimama kwamba hii ni haki tuipiganie, wao hawako tayari. Wanaangalia kundi kubwa liko wapi, atakuja huku. Kwa hiyo akija huku ajifanye yuko pamoja na wewe, akienda kule ajifanye yuko pamoja na wale, kwamba kama vile hatuwafiki huku sisi. Akitoka kule aleta habari zote za Barahiani, na ukimwambia habari za huku zote zipeleke huku, yaani anataka kuridhisha huku na huku kwa sababu ya hawa za nafsi zao. Ama wale ambao wajinasibisha na dawa salafia, kwa wakati ule wa mwanzo, walillahi alhamdu, sikusimama peke yangu, tulisimama na baadhi ya ndugu zetu, Allah walipe kila kheri, katika kulibainisha jambo hili, akiwemo Sheikh Abu Hashim, Allah muhifadhi, na wengineo katika semina mbalimbali zilizofanya kuhusu Barahiani nazungumzia. Sasa kuwa kwamba wajengwa ule mzozo kwamba ni baina yangu mimi na Barahiani, hii ndio, huu ni mpango maalum wa Barahiani, ataka watu waelewe hivyo. Lakini siku zilivyokuwa zimesogea, watu wamekwenda kusoma, watu wakaelewa da'wa salafia, alhamdulillah, waliokwenda kusoma Yaman, waliokwenda kusoma Saudia na sehemu nyingine wakaikubali da'wa salafia. Basi kila mmoja katika kiwango chake naye akawa aingiza mchango wake. Azungumza kuhusu Barahiani, anazungumza lakini sasa kwa kiasi kidogo. Lakini hapo mwanzo ilibidi tunasibishwe jambo hili, linasibishwe kwetu, kwa sababu tumeandika sana, tumesema sana, maana tulitembea mkoa baada ya mkoa, wilaya baada ya wilaya, tulifanya hivyo. Ikawa kumebaki kama mikoa miwili tu hivi mitatu tujafika, lakini mkoa kwa mkoa, mkoa kwa mkoa, ziara siku 21, siku 21, siku 10 hivyo, kanda ya ziwa, kusini, si wapi hivi, tukawa tunakwenda namna hii. Alhamdulillah, yale yalileta matunda makubwa kabisa, faida ikawa ni kubwa kwa kiasi ambacho sisi hatukutasawara, lakini fadhila ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu watakiwa walisimamia jambo hili na kufahamisha kwamba huu si mzozo wa baina ya markaz Sheikh al-Islam bin Taymiyyah Pongwe na Barahiani, au baina ya Abul Fadhili na Barahiani, la, si hivyo. Na ukimwona mtu anapeleka analeta fikra hizo ni kwamba anataka kupotosha ule ukweli. Haya, yasikilize haya yote tuliyozungumza tangu juzi, uangalie mambo binafsi. Tutagombania viwanja, tutagombania nyumba, tutagombania pesa, labda yeye ana matajiri wake. Maana Kama ni matajiri, matajiri wote ni wa Barahiani. Hao kina Maruzuku walikuwa wakija na taasisi zao, wote wanakwenda kwa Barahiani. Sisi hatujawahi kumwambia hata siku moja kwamba tuletee matajiri wetu. Hatugombanii matajiri sisi. Sasa kuna watu wanaleta sura hiyo, maslahi tu, watu wanataka ukubwa tu. Haya ni maneno yote yanazungumzwa, lakini kutaka kuufifisha ule ukweli na ile haki ilivyo, na hawatafanikiwa. Leo dawa salafia iko wapi? Yani nguvu aliyokuwa nayo Barahiani na watu wake na vitu vyake ambavyo aliona kwamba hivyo vitamsaidia, na nguvu ya dawa salafia wapi kwa wapi? Allah subhanahu wa ta'ala ameitia nguvu na kabuli da'wa hii, ina maraki za kutosha. Ukifika leo katika kila mahali, ukifika katika nchi hii na nje ya nchi hii, utakutana na maraki za salafia. Pengine Ansari hawako taasisi yao, yani zikusanya taasisi zote za Ansari, hiyo ya Barahiani na hizo nyingine, halafu zipime na da'wa salafia, tofauti kabisa. Wao wako huko, sisi tuko kule mbali kabisa, tumewaacha ndani ya muda mfupi kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yule ambaye hatalielewa hili leo, basi ajue kwamba gurudumu la tarikhi litamkanyaga. Haya, ndio swali jingine bwana. Lakini nasaha zangu pia kwa maduati wa salafia, pale panapokuwa panabudi ya kuwazungumza watu kama hawa, wasikae kimya, watumie munasaba kama hii wanapokuwa wanatukanwa na kutezwa wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa, wao wasimame wabainishe jambo hili, wasikae kimya. Na walillahi alhamdu, lau angekuwa amedhihiri Barahiani katika zama kama za sasa, angepata shida kubwa sana, kwa sababu sasa hivi wazungumzaji ni wengi, sio lazima sisi tuzungumze. Utajibiwa kutoka pande 15, 16 katika ulimwengu, huku huku, apambana peke yake mzee, pambana kweli kweli katika magrupu kwenye Facebook, wapi ajibishana na watoto, anapambana kweli kweli halali. Wasikia tu Barahiani alikuwa bishana mtoto fulani bwana, naambia mtamuua mzee wa watu huyo. Kuna mmoja anambia wewe mzee hata huku pia huko, akajibu nini? Atapata shida kubwa sana. Yeye anaona kwamba kama vile ile kutumia nguvu kubwa sana ndio kueneza haki au kueneza msimamo, kumbe tofauti. Au kutumia redio yako, rudia yafika hapa mwisho, si mavovu si wapi sijui hapa, waona ndo kama wazungumza na dunia mpaka watu wa Marekani kuwazungumza nao, kumbe ajidanganya tu. Tayib, sasa hii redio maana atumia redio yake ndio anaojisifia, redio ya michango hiyo, changisha kweli kweli. Sasa hii ilikuwa imefika sio shoto sio hapa wapi na wapi hapo, basi aona kwamba anazungumza na watu wako Amerika, wako wapi, yani kama vile anazungumza na dunia nzima. Anaihadaa nafsi yake. Sisi tunamtaka arudi katika usawa na haki. Hebu leteni maswali kuhusu Dr. Islam, msitoe kwa Barahiani, msimu hadhara wa Barahiani. Hiyo Barahiani tutamgusa tu juu juu. Ulizeni kuhusiana na Dr. Islam. Anasema naomba ufafanuzi zaidi kuhusiana na sababu za kumfanya Dr. Islam kuwa hizbi, kwani inavyoonekana haipingi manhaji wala hajaungana na watu wa bid'a kwenye kufanya da'wa, wala hakuwashambulia wala kuwashambulia wanawachuoni. Na hili la kuja kwa Barahiani tu. Tumeona huko nyuma mashehe zetu mkienda kwenye misikiti ya mahizbi mkafanya mihadhara, na hii haikuwafanya nyie kuwa mahizbi. Sawa, hiki ni kijishubha chembamba dhaifu kabisa, hakina uzito. Sisi kwa upande wetu tuna misingi ambayo tunatakiwa tuifuate katika kuwahukumu watu, huku tukifata njia ya ilmu na uadilifu. Tusimuonee mtu, tusimdhulumu mtu, na tusizungumze ila kile ambacho tunakijua. Tusizungumze ila kile ambacho sisi Tunakijua. Huu ni msingi madhubuti sana ambao hutakiwi mtu aukiuke. Dr. Islam si kwamba amekuja kwa Barahiani tu. Dr. Islam kwa maneno yake ambayo tumeyasikia sote na yapo, labda wayaondoe, anamtetea Barahiani wazi wazi kabisa, na anajenga misingi iliyokuwa kinyume na misingi ya Ahli Sunnah wal Jamaa katika kutaamal na mukhalifin. Misingi yake ni kuwatetea watu wa bid'a, mahizbi. Hili lichukue kwanza, alafu nitarudi kulitolea maelezo insha Allah. Sasa ama mtu fulani ameitwa katika msikiti fulani, labda kuna msikiti wa masufi, ukaitwa wewe au ukaomba pale kwamba mimi nimekuja nataka kufanya semina hapa, wataka usomeshe vitabu vya ilmu, Lamia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah mathalan, au Haia ibn Abi Daud, au Wasitiyya, au Thalathatul Usul na vinginevyo. Wataka kuzungumza jambo la haki, lakini mahali ni katika mahali mwa misikiti ya masufi, au walio mbele yako ni awamu muslimin, wapata fursa wanakwenda pale wazungumza jambo la targhibi katika khair, wahimiza watu juu ya ilmu na kusoma na kuchukua ilmu kutoka kwa watu wake, kutoka kwa ahli sunnah wal jamaa na mfano wa haya, au ukayapinga yale walionayo. Hili jambo linafaa, halina shida. Huwezi kuambia kwamba umekwenda katika msikiti wa masufi, umekwenda katika msikiti wa mahizbi. Umekwenda kufanyaje? Lakini umekwenda katika msikiti wa masufi, wazungumza maneno ya kuwaunga mkono wao katika usufi wao, katika bid'a yao. Unakwenda katika msikiti wa mahizbi, wazungumza maneno ya kuunga mkono wao, kuonyesha kwamba wao katika haki waendelee. Hili ndio tunalizungumzia sisi, na hivi ndivyo alivyofanya Islam. Sasa wewe labda unasema hivi, utupe mfano shekhe nani katika masheikh wa kisalafi amekwenda katika msikiti wa masufi au msikiti wa mahizbi au wanaharakati fulani, ha? Alafu alipofika pale akayaunga mkono yale yao walionayo, au yale yote niliyozungumza jana hamjasikia maneno ya kuunga mkono manhaji ya Barahiani? Yako wazi tu maneno yake. Mfano sawa. Je, mtu anasema lakini pale yeye alikuja kumkosoa Barahiani. Aliposemaje? Aliwasubirisha kwanza, kama vile walivyo watu wa batil, watakusubirishana katika jambo lao la batil kwanza, kwamba watu wafanye subra, mpaka kataja maneno kutoka Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, akaviruka baadhi ya vipengele kuonyesha ya kwamba watu waendelee na msimamo. Alafu aliulizwa kuhusiana na salafia jadida moja kwa moja, je, alijibu nini? Salafia jadida ambao kwenye kitabu cha Barahiani na maneno yake Barahiani anaonyesha kwamba waanzilishi wa salafia jadida ni Sheikh Muhammad Amani al-Jami na Rabi' bin Hadi al-Madkhali. Hawa ndio waanzilishi, wakafuatiwa na Muqbil, wakafuatiwa na Salih Suhaimi, amewataja huyo, wakafuatiwa suna nani akawataja mule ndani, Muhammad Hadi al-Madkhali na wengineo wote kawataja kwamba hawa ndio waanzilishi mashehe wa salafia jadida. Haya, umeulizwa je kuhusu hiyo salafia jadida hiyo, yeye akajibu nini? Akaleta fatwa ya Ibn Uthaymeen inayoonyesha kwamba hawa watu hawa waliodai usalafi hawa salafia jadida hawa ni kijikundi ambacho kimeacha njia ya salafi. Akaileta ile fatwa akaisoma, na hali ya kuwa tumeona kwamba sio makusudio ya Sheikh Ibn Uthaymeen katika fatwa ile. Kwa nini si makusudio ya Sheikh Ibn Uthaymeen? Kwa sababu Sheikh Ibn Uthaymeen katika maneno yake hamkusudii Sheikh Rabi. Wazi wazi amezungumza, simkusudii huyu Rabi kwamba yeye ni salafia yake ni hizbun qa'im yudadu li ghairihi min almuslimin. Mimi namkusudia kwamba huyu Rabi katika salafi, katika janibi salafia, yani kwenye tariqi salaf. Maneno yako wazi.
Lakini yeye akijua kwamba hao wanaitwa salafia jadida, hao hizbu salafi, hao jamia, hao madakhila, hao ghulatu tajrihi wa tabdii, mwanzilishi wao kwa mujibu wa maneno ya mahizbi ni Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali. Yeye ajua au ajui? Ajua, ajui. Tumtie kwenye ujinga, tumtie katika uhawa. Kwa hiyo hujui wajibu vipi kitu situkijua. Kwa hiyo yeye amekuja kumtetea Barahiani na wafuasi wake, ina maana yeye ni mwenzao, hawezi kulikwepa hili. Labda kama atafanya muhadhara sasa wa kujitakasa na hilo kwamba mimi sikujua, astaghfirullah wa atubu ilayhi, kumbe Barahiani anaposema salafi jadida anawakusudia maulama hawa, mimi sikujua jambo hili, mimi siko pamoja naye, mimi niko mbali na yeye na niko mbali na uhizbu wake. Sija tujamwambia lazima ukitaka kuja uje Pongwe, uje kwenye markaz Sheikh Islam, si lazima. Ila mahaba tu ya ahli sunna wenyewe kwa wenyewe baina yao, hilo litakuvuta uje. Si lazima kwamba ili uwe salafi basi lazima uwe pita hapa, la, si lazima. Lingania da'wa salafia, lakini kuwa wasimama sasa wawatetea mahizbi na wawakandamiza masalafi, huu ni uhizbi wa wazi. Yani mimi mpaka sasa hivi sina shaka juu ya uhizbi wa Daktari Islam, sina shaka katika hilo, kwa haya aliyofanya katika ziara yake kwa Salim Barahiani. Laiti ingekuwa tumeambiwa tu twasikia yeye mwenyewe kwa YouTube anazungumza, kazungumza alichokizungumza, akakwepa kwepa, akaja kaingia kwenye mtego wa watoto wa Barahiani. Sheikh Salafia Jadida wasemaje? Chap, kaingia, anataka kuchomoka pale, kila kuchomoka. Haya, swali jingine, ndio maana nikamwambia shubha hiyo ni nyembamba, dhaifu kabisa. Suala la watu kwenda katika misikiti fulani na madarisi fulani, wamealikwa au wameomba, wakafanya mihadhara, wakafikisha kile wanachokitaka wao katika haki. Wanapoulizwa wasifiche, wasiwatetee watu wa batil, hilo jambo halina shida. Lakini pia kama kuna takthiru sawadi ahli albid'ah, utakiwi kwenda kwamba wewe mathalan wenda umekuja shekhe mkubwa katika mji, huku kuna watu wa bid'a wana msikiti wao na kule kuna watu wa sunna wana msikiti wao dhaifu, wenyewe wako huko. Ha? Lau kama utakwenda kule kwa ahli sunna utawatia nguvu wale, ukaacha kwenda kwao ukaenda kwa watu wa bid'a. Ukifika pale wazungumza maneno huku huku ya kuwachekesha watu, haya uenda zako pale, utakuwa umekithirisha sawadi ya watu wa bid'a na umewatia nguvu wale. Haitakiwi namna hiyo. Siku zote itakiwa ipatikane ighadha ya ahli bid'a. Naam. Maswali yanatoka nje hapa. Naam, pia ameomba hiwari na maswali. Hakuomba hiwari bana na Salim Barahiani. Na sisi tumeshamwambia tuko tayari, mahali popote anapotaka tutamfuata. Au kama atakakuja kama nauli tutamtumia. Sisi tuko tayari, lakini kwanza ajibu maswali nilitanguliza kumuuliza. Naam.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali langu Dr. Islam, kutokana na radi iliyotolewa na shekhe kwa siku hizi tatu, je, yatufaa tumuite kuwa ni hizbi au tusubiri ajibu kwanza maswali yaliyoulizwa? Jazakumullahu khair.
Sisi tunamhukumu kwa maneno yake aliyozungumza mpaka atakapotabarra nayo. Tutamhukumu mtu kwa yale maneno aliyozungumza ambayo hayana tawili. Labda kuna tawili, labda hivi, pale mimi nilikusudia hivi. Kama kuna masala ya tawili kitu kingine, lakini maneno yake yako wazi. Kwa hiyo sisi tutamhukumu kwa vile alivyosema. Labda itubainikie kwamba yale si maneno yake yamechezewa chezewa hivi, yeye akazungumza vingine, wakina Barahiani wakayatengeneza tengeneza, akasema vingine, au akaeleka, labda iwe hivyo.
Lakini kama ni maneno yake, sisi hatuna shaka juu ya uhizbi wake na kwamba yeye anakwenda na watu wa batil wanaowatukana wanawachuoni wa sunna na kuwasifia wanawachuoni wa bid'a. Mmemsikia Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala jana anaeleza kwa nini mahizbi na watu wa bid'a wanamsema vibaya Sheikh Rabi'. Ni kwa sababu amewagonga baadhi ya rumuzi zao, Sayyid Qutb na wenzake. Na hawa mrengo wao ndio huo, wanawatetea kina Sayyid Qutb, wanawatetea kina Muhammad Surur Zain al-Abidin. Siku moja, unajua mara nyingi anazungumza nasikia maneno yake, mimi simjibu kwa sababu naona kwamba ni mtu kaishiwa. Sasa utamjibu kila kitu? Huwezi kumjibu. Asema taibu, eti tuambiwa sisi tunamfuata Ahmad Surur, ndio huyu ustazi wetu wa Muheza kasoma Madina, huyu ustazi wetu wa Muheza kasoma Madina, lakini anasema mimi wa Ahmad Surur ndio namsikia leo. Sasa si wapumbavu wawili mmekutana. Sasa kama nyinyi ndio namsikia leo, si ndio uongo huo? Sasa huyu kuwa amsikia leo, huyu shehe wa Muheza huyu kwamba eti ndio amsikia leo. Je, wewe na magazeti yako ya Al-Bayani huja kumsikia Muhammad Surur? Na hiyo Al-Muntada ilikuwa ni ya nani? Na wewe ulikuwa fanya kazi na taasisi ya nani? Al-Muntada si ndio imejengea msikiti Muheza? Al-Muntada imewajengea kadha kadha misikiti chungu nzima, si Kigombe, si wapi, si Maboza, si wapi, barabara sita Ali Sheikh pale, yote ni Al-Muntada. Waasisi wa jambo lile na mshauri katika washauri wakubwa ni Muhammad Surur Zain al-Abidin. Sasa nataka kuwazuga watu. Kwa hiyo mtu mwenyewe tumsikie leo, alafu amsingizia Sheikh wa Muheza kwamba kamsikia leo. Sasa kina Madina juzi, huyo Sheikh wa Muheza unasema Sheikh wa Muheza kana Madina juzi, Muhammad Surur yuko Uingereza. Sasa kama alikuwa hajamsikia, si mwenyewe tu ameamua kutokufuatilia mambo. Sasa ni ushahidi kwamba hayuko, kama Ibn Saba wanavyosema Mashia kwamba hakuna Ibn Saba, rajulun wahmi. Tieni akili mnapozungumza maneno, mjue kwamba mnazungumza na watu na mnazungumza na ulimwengu wa watu ambao tayari wameinuka, si hatuko katika miaka ya 80 70 kwenda huko nyuma. Sasa hivi kila kitu kiko wazi, watu wanajua, wakitaka kufuatilia wajua kwamba hiki kipo, hiki hakipo. Naam.
Swali la pili, huyu muulizaji ametoka Kenya, anasema Sheikh Allah kuhifadhi. Sheikh Rabi Allah amhifadhi, kabla hajawarudi aliyowarudi, alitaja katika moja ya vitabu vyake kwamba alikuwa anawafanyia nasaha kwa njia ya murasala kwa siri, kisha nasaha zile zisipoleta manufaa ndipo humrudi yule muhusika, na hili alilitaja kuwa ndivyo alivyofanya pia kwa Sheikh Ali Al-Halabi rahimahullah. Sasa je, kwa nini usitumike usulubu huu wa mwanzo kumnasihi mtu kwa siri na afahamishwe manhaj, kisha akiendelea na utaratibu wake ndipo aradiwe waziwazi? Naam.
Jayyid, maswali zuri hilo. Swali zuri kwa sababu watu wengi huwa wana tabia hii ya kusema maneno haya. Anaweza kusimama shekhe wake akazungumza maneno ya kejeli, maneno ya upotofu, maneno ya kuwakosea ahlu sunna, yeye akafurahi. Ah, shekhe si mchezo bwana, jazakallahu khairan, shekhe umebainisha. Anasifia pale, na yeye mwenyewe shekhe aona kwamba kweli kabainisha, kamwaga ilmu. Watu wana tabia hiyo eh? Ukija ukimradi za shekhe yule na ule upotofu aliouleta kumsaidia yeye mjinga huyu na wenzake walio mfano wake, anakuja kulaumu. Sasa shekhe, kwa nini usimpelekee nasaha? Kwa nini usimwandikie? Kama ni barua ukamwandikia barua, au kwa nini mashekhe msikae? Sasa kama hili la nasaha kwa Dr. Islam, Dr. Islam alishaandikiwa nasaha, na kisha nasaha si fedheha kwamba ukishampa nasaha mtu tayari ndio mtangaze kwamba juzi nilimpa nasaha Dr. Islam juzi. Maana yake nini sasa? Ndio nasaha hizo. Lakini ameandikiwa nasaha na mwandishi wa nasaha zile ni Sheikh Abu Hashim, amemwandikia na mimi nikishiriki katika hilo.
Sasa yeye alikuwa hajui kwa mimi nimeshiriki katika hilo. Kila saa siku nyingi juu ya maslahi yake aliyokuwa nayo. Sasa kadhihiri wazi wazi, afanyweje? Kuna ushahidi mwingi, mashehe wengi hapa Tanzania mimi nishawaandikia barua za nasaha wengi tu. Sasa kwani lazima nikishawaandikia nikae hapa niwaambie? Unanielewa? Mmoja wapo Kishki, mimi nishamwandikia barua ya nasaha peji 5-7. Ndiyo njia hiyo. Lakini sasa mtu aendelea na alichokuwa nacho, wafanyaje? Alafu mtaka mtangazio kwamba shehe, mimi jana nimemwandikia barua mtu fulani ya nasaha. Dini yetu inakwenda kunasihiana, lakini uovu unapozidi watu wanasimama dhidi ya hilo. Sasa hatuko katika kuwaridhisha watu ili fulani na fulani aridhike. Yoyote atakayekwenda kinyume na njia ya sawasawa atakosolewa, atawekwa sawa, huyo amenasihiwa. Walakin la tuhibbuna an-nasihin, lakini hamwapendi wenye kunasihi nyinyi. Ha, leta swali jingine.
Naam, huyu mwingine pia kutoka Kenya anasema Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Katika mazungumzo ya Sheikh Abdul Fadl, Allah amlipe kheri, moja katika nukta iliyotumika kama hoja ni kile kisa cha al-Imam Sufyan ath-Thauri rahimahullah alipowauliza wale watu man bitanatuhu, akaambiwa kuwa ma madhhabuhu,
Ma madhhabuhu, qalu ma madhhabuhu ila sunna, wa man bitanatuhu qalu qad ahlu al-qadar, qala huwa qadari.
naam, barakallahu fik.
Naam,
Basi akawaambia kuwa mtu huyo pia ni qadari. Swali langu, mfano katika hizi nyumba zetu watu wengi wetu ndugu na wazazi wanakuwa wanaupinga usalafi na wengine ni wafuasi wa mahizbi. Je, vile tunavyoamiliana nao, mtu huweza kuniambia mimi si salafi kwa sababu ndugu zangu ni watu wa bid'a na kila siku tunaishi nao na tunaamiliana nao?
jayyid, barakallahu fikum. Swali zuri pia. Katika suala la muamala na watu wa bid'a, watu wamegawanyika katika makundi, hao katika daraja moja. Kwanza kuna makundi ya tabaka zile za nguvu. Kuna wazazi, ha? Kuna watawala na kuna amatul muslimin. Sawa? Watu wanapoamiliana na mtawala ambaye hajasimama katika mstari wa sawasawa, sio kama wanavyoamiliana na mtu wa kawaida. Nimetaja baadhi ya makundi tu, lakini kuna kundi la watawala, kuna kundi la wazazi, kuna kundi la maulama na walinganizi, na kuna kundi la watu wa kawaida. Makundi kama au pengine zaidi ya hayo. Katika kuamiliana nao ni tofauti, kila mmoja ana nafasi yake. Nafasi ya raia ya mtawala sio nafasi ya raia. Ukitaka kujua hili, isome historia ya Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala wakati wa fitna ya khalq al-Quran. Sawa? Swala la watawala watabaki pale pale katika kupewa nasaha kwa siri, na watatiiwa katika yale mema watakayoamrisha na mambo ambayo sio ya madhambi. Katika mambo ambayo ni ya kimakosa, kama yana khilafu, basi watatii katika lile alilosimamia mtawala pia, kama khilafu inajuzu hiyo. Na kama si masala ya khilafu, ni masala ambayo ni mujmau alayhi na anakuamrisha katika jambo ambalo ni haram bil ijma'i, hapo hakuna taa. Lakini utafanya as-sam'u wa taa katika mambo hayo mengine. Mzazi vile vile, wacha masala ya bid'a kwa mzazi katika bid'a fulani, hata mzazi ni mushrik, watakiwa bado uishi naye kwa wema, mfanyie ihsani, mpe heshima yake. Wa in jahadaka ala an tushrika bihi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'hum. Ndio mpaka uliowekwa sasa. Wakiwa wanakulazimisha sasa katika jambo la maasi na jambo la shirki, hapo hakuna taa tena. Sawa? Pameeleweka? Ama maulama sasa Maulamaa au na walinganizi wa bid'a haitafaa kuhudhuria vikao vyao, haitafaa kuwasikiliza, haitafaa kuchukua ilmu kutoka kwao, iwe talibul ilmi au mtu wa kawaida tu ammi. Na ni wajibu juu ya wanawachuoni kumtahadharisha mwanawachuoni huyo au mlinganizi huyo wa bid'a juu ya bid'a yake. Sasa hao unaoishi nao wewe kwenye nyumba yako ni watu wa aina gani? Ama kama mtu ni ammi, yani mtu wa kawaida ambaye hakusoma, kaka yako, dada yako, rafiki yako, jirani, wao hawakusoma, hawana wajualo, wataka kufundishwa, wataka kuelimishwa. Kama waweza kuelimisha, waelimishe na wasubirie juu yake, wasimamishie hujja. Sawa, tangamana nao kwa uzuri, waielewe haki, wala usiwe msusuwavu juu yao, na kila mmoja amiliana naye kwa kadiri ya hali yake ilivyo. Kama mtu anafanya inadi katika jambo la haki, wamfikishie kwamba hii ndiyo njia ya sawasawa na ndiyo ya haki kwa uzuri tu, na ukamletea njia tofauti tofauti, watu tofauti tofauti, wamlinganie na kumweka katika sawa, bado anafanya inadi na istihzai katika jambo ulilosimamia wewe. Sasa panaangaliwa hapo kwa huyu mtu huyu wa kawaida huyu ambaye yuko namna ambaye ni muanidi katika jambo hilo, kama kumkata yeye kuna maslaha katika mambo yake, ikawa mmemkata, hatutaki jambo la dini, nitakuja kununua kwako, nitakuuzia, nitakukopesha, utanikopesha na mimi, mtafanyiana miamala ya kawaida. Jambo la dini mimi na wewe hatutahusiana kabisa, na ajue kwamba wewe umemuhama kwa ajili ya jambo la dini yake. Hilo litakapokuwa kuna maslaha ya yeye kuja katika usawa, au wewe una maslaha kwa kuwa unaihami dini yako, kwa sababu maslaha yanaangalia pande zote mbili. Unaweza kumkata mtu kwa kuwa yeye ukishamkata, ukimhama tu, ukimfanyia hajri yeye, itakuwa ni sababu ya yeye kuongoka katika njia sawa sawa, pengine una ushawishi mkubwa kwake, hiyo itakuwa ni sawa. Au kama ukiendelea kukaa naye wewe utaathirika, ima wewe au watoto wako wataathirika na ule ubaya wake yule mtu, basi unaruhusiwa kumhama yule mtu, kwa sababu unaona mbona baba akaa naye amheshimu yule, na mimi ni mheshimu yule kama baba yangu, na hali ya kuwa ni mubtadi wa yu'dhi ahla sunna. Kwa hiyo wafahamishe watoto wako wasimheshimu mtu yule, yani kwa maana kwamba wasimsikilize katika jambo la dini, si mshauri wao, kwa sababu leo wewe upo, kesho haupo. Huyo jamaa yako ni Shia, Mkadiani, Hizbi. Sasa wewe ulikuwa ukimheshimu na ukikaa naye mkishauriana, na watoto nao watakuja kutaka ushauri kutoka kwake, kwa sababu yule ni rafiki ya baba yao, atawapoteza huyo. Kwa hiyo lazima uchukue tahadhari na ujue namna ya kuamiliana na watu katika hali hiyo. Kwa hiyo kama ni wasala na wazazi, wazazi wana nafasi yao, atazungumza, utamsikiliza, utazungumza kwa utaratibu, kwa heshima, kumuelewesha. Ni babako, ni mama yako, mueleweshe. Waona kwamba nimeelewesha, nimeshindwa, wamsikiliza, basi imeisha. Lakini wewe umesimama katika msimamo wako. Muombee dua, Allah amuongoze, na pia waombee dua Waislamu wengine, Allah waongoze. Hivi ndivyo inavyotakiwa, Sheikh. Lakini suala la mtu dai anayelingania kwenye bid'a hatasikilizwa, hasikilizwi maneno yake, atafanywa hajri na watu hawataruhusiwa kuhudhuria kwenye vikao vyake, hata kama bid'a ni moja tu, bid'a yake ni hiyo tu. Tunasema sasa kama ni makosa bid'a si hii tu, hiyo hiyo tu. Soma historia ya watu walioingia katika bid'a uone kuna watu wamehamwa kwa bid'a moja tu, hiyo tu. Khalas, kama ulizeni asema nini kuhusu kitu fulani, katika kitu hiki yeye asema kadhaa, basi msihudhurie kwake. Hivi ndio wanaochuoni kwake mpaka arekebishe hicho. Tumefahamu. Na mtu anapodhihirisha bid'a fulani mpaka akafikia kuidhihirisha, kuitetea, uko nyuma kuna maelfu ya mambo kayaficha. Wewe peleleza utagundua, kwa sababu yeye ana msingi fulani uliosimamia. Ule msingi unazalisha mambo mengi. Yani leo mathalan atokee mtu kama Barahiani awe anawatetea watu wa bid'a na anawaponda watu wa sunna. Huu ni msingi kunao, ameujenga yeye, ana msingi wake kaujenga.
Huyu Daktari Islam ana katika kutetea kwake kumtetea Barahiani na kuwatetea wale watu mukhalifin, ana msingi tayari kaujenga. Juu ya msingi ule kuna masaili mengi, lakini ameweza kulidhihirisha hili tu. Sasa tahadharini na watu kama hawa. Kama maneno yangu haya hayatamnufaisha ila mtu mmoja tu, basi hiyo ni kheri kwangu. Kama kuna wengine hajaelewa leo, atakuja kuelewa kesho. Wama alaina illa albalaghu almubin. Naam.
Swali la mwisho limetoka mamlaka, unasema Sheikh Barahiani anadai kwamba kitabu chake Barahiani anadai kwamba kitabu chake hakiwezi kujibika kwa maana ni muda mrefu tangu akiandike na tangu muahidi mtakijibu na mjakijibu na ni mwaka sasa.
Naam. Sema kitabu cha Barahiani
Amesema hakiwezi kujibika kwa maana
kitabu cha Barahiani hakiwezi kujibika kwa maana
ni mwaka toka kiandikwe na umeahidi mjibu.
Kwani kujibu kwa njia ngapi? Yaani huyo muulizaji anaona kwamba kitabu cha Barahiani hakijibiki kwa sababu mpaka sasa hivi ni mwaka. Kwani majibu yako kwa njia ngapi? Mpaka kuambia kwamba huyu kajibiwa, majibu yako kwa njia ngapi? Je, kama sina pesa ya kuchapisha, mfano kitabu nishakiandika lakini nimezungumza, itakuwa hajibiki pia? Huu ni mfano tu. Lakini walillahi alhamdu, Barahiani ametoa kitabu chake, hakuchukua muda, tumemjibu hoja baada ya hoja na maswali tumemwachia, ameshindwa kuyajibu. Sasa wewe yale tuliyojibu yaandike, sawa? Lakini kwa uwazi ni kwamba majibu yote au asilimia kubwa ya majibu tunayoyatoa juu ya kitabu cha Barahiani ni kitu nimekiandika, ni maandishi. Yale mabunda nilikuja nayo jana hapa, mabuku yale mawili ndio hayo. Sasa kwa nimetaka kichapishwe leo, kesho, mwakani, hayo ni masala mengine. Lakini majibu ni haya, na yeye ajibu katika yale aliyozungumza, sisi tumemjibu na tukatoa maswali ndani yake. Jibu Barahiani hana majibu. Mnanielewa? Miongoni mwa hayo tulimuuliza, tumemuuliza nini? Tumemuuliza Barahiani juu ya maelezo yake kwamba walioanzisha Salafia Jadida ni Sheikh Muhammad Aman al-Jami, Sheikh Rabi, na kundi hili au pote hili mashekhe walibutukia zamani wakaliradi. Miongoni mwa mashekhe hao akaanza kutaja pale, hakuna hata mmoja aliyemtaja Sheikh Rabi wala aliyemtaja Sheikh Muhammad Aman al-Jami, bali hao aliowataja hao wanazungumza kinyume na alivyosema yeye, kinyume kabisa. Na Sheikh, maneno ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi pia yako wazi, kwa sababu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi yuko hai, Sheikh Rabi yuko hai, wako wote wako Madina. Sasa mimi simfanyii tani Sheikh Rabi, isipokuwa nimekhalifiana naye katika baadhi ya masaili, nilikuwa simkubali katika masala haya. Maana yake nini? Maana yake nini? Labda niwasomee haya maneno niliyasoma siku ile au niliyaleta siku ile katika muhadhara wa Mti Mkavu pale. Maswali hayo yameisha eh? Ngoja niwasomee kidogo katika yale majibu yangu ambayo nimeandika dhidi ya Barahiani. Naam, as-sa'il yas'al: assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shaykhana ahsana Allahu ilayk wa baraka fik. Ala رغم من أنوف الحزبيين. سؤالي فيما يتعلق بالموضوع: كلام المطرف الذي نقله سالم باراهيان من كتابه ووضعه في رسالته قدم له عبد الرحمن عبد الخالق، أقصد في هذا كتاب المطرف، فما تعليقكم على هذا خاصة ما يتعلق بابن عبد الخالق؟ عبد الرحمن عبد الخالق حزبي مبين لحزبيته ومعروف بحزبيته، وقد تكلم عنه وفيه الشيخ ربيع بن هادي المدخلي حفظه الله تعالى في بعض رسائله، منها الحد الفاصل، منها الحد الفاصل، وجماعة واحدة لا جماعات، وصراط واحد لا عشرات. فمن أراد المزيد فليراجع إلى هذين الكتابين. Anauliza kuhusu Abdurrahman Abdul Khaliq imefanya takdim ya hiki kitabu. Abdurrahman Abdul Khaliq wa Kuwait, kitabu cha Al-Matraf, yeye ndiye aliandika utangulizi. Sheikh Abdurrahman Abdul Khaliq ni katika wale waliopinda pia kuiacha njia ya salaf, na alikuwa ni mtu wa karibu sana na Sheikh Rabi. Sheikh Rabi akaandika kitabu Al-Hadd Al-Fasil, pia akaandika tariqu kitabu gani kile? Jamaatun wahida la jamaat wa siratun wahid la asharat, kitabu kizuri kabisa. Akamweka sawa, kwa sababu pia katika mambo alionayo alikuwa akimtetea Sayyid Qutb. Ikabainika kwamba Abdurrahman Abdul Khaliq katika sururia wakubwa kabisa. Kwa hiyo hili linatupa sura kamili juu ya mrengo wa watu hawa, kwamba hawa ni watu wana mrengo gani. Umefahamu eh? Haya, je, nimalizie mazungumzo. Kama maswali hapo huko online yaleteni hapa, kwa sababu hapa haya hapa yameisha, ambayo yako ndani ya mada yetu. Nataka niwasomee fatwa ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi hafidhahullah ta'ala. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi aliwahi kusema kuhusu Sheikh Muhammad Aman Al-Jami kwanza, alafu kuhusu Sheikh Rabii pia. Sikusoma jana fatwa yake, nataka msikilize kwa makini. Muhammad Aman Al-Jami alianzisha hiyo jamia na Salafia Jadida. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi mpaka leo yuko, amesema maneno haya: عرفت الشيخ محمد أمان بن علي الجامي طالبا في معهد الرياض العلمي، ثم مدرسا بالجامعة الإسلامية بالمدينة في المرحلة الثانوية، ثم في المرحلة الجامعية. Nilimjua Sheikh Muhammad Aman bin Ali al-Jami hali ya kuwa ni mwanafunzi katika mahadi ya ilmu huko Riyadh, kisha akiwa ni mwalimu chuo kikuu cha Kiislamu cha Madina katika kiwango cha thanawi, kisha kiwango cha chuo kikuu. Alikuwa mwalimu, alianza thanawi kisha akaingia kusomesha vile vile kulia pale. Araftuhu hasan al-aqida salima al-ittijahi وله عناية في بيان العقيدة على مذهب السلف والتحذير من البدع، وذلك في دروسه ومحاضراته وكتاباته. Sheikh Al-Abbadi anaendelea anasema, nimemjua akiwa ni mtu mwenye itikadi nzuri, mwenye mwelekeo uliosalimika, mwenye bidii katika kuibainisha itikadi juu ya madhehebu ya salaf na kutahadharisha bid'a, na hilo analifanya kwenye darasa zake na mihadhara yake na maandishi yake. Umefahamu eh? Kwa ni mtu yuko sawa sawa, si kama vile wanavyosema mahizbi kina Barahiani. Huyo ni nani? Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi anamzungumzia nani? Sheikh Muhammad Amani ibn Ali Al-Jami. Pia kuna habari zilitangaa katika miji kwamba Sheikh Abdul Muhsin anawatahadharisha watu dhidi ya Sheikh Rabii bin Hadi Al-Madkhali na manhaji yake. Katika darasa ya Sheikh Abdul Muhsin ya Masjidi An-Nabawi, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa akisomesha 40 An-Nawawiyya, ilikuwa ni mwaka wa 1424 ambayo ni sawa na mwaka wa 2003 mpaka 2004. Sisi tuko Madina. Alisomesha kitabu. Hili ni swali, msimulizaji sema hili ni swali tunalipeleka kwa shekhe, linarekodiwa na litaenea kama ilivyoenea kinyume chake. Fadilatu Sheikh, kumedhihiri uvumi, anaambiwa Sheikh, kumedhihiri uvumi, wale waliobeba bendera yake ni baadhi ya watu wenye nyoyo zenye maradhi. Huyu muulizaji kwanza kaanza namna hiyo, wanadai kwa kusema uongo kwamba wewe umemtuhumu Sheikh Rabii katika darasa miongoni mwa darasa zako, na hawakusudii kufanya hivyo isipokuwa ni kutaka kuwagonganisha maulamaa wenyewe kwa wenyewe. Ni ipi kauli yenu kuhusu hili? Ni ipi mwongozo wenu kuhusu hili na kuhusu watu hawa?
Na sisi tunataka kaseti hii ichukuliwe na ienee kwa ajili ya kubainisha batili yao. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi, Allah muhifadhi na ampe afya njema, akajibu kwa kusema maswali hili limesomwa na Dr. Abdurrahman Ar-Rushaidani. Sawa, ndio alikuwa akimsomea Sheikh pale. Sheikh akasema hivi: Al-Sheikh Rabi'u min al-mushtaghilin bil-ilm fi hadha az-zaman وله جهود جيدة وجهود عظيمة، يعني في اشتغال بالسنة، وكذلك التأليف، كان له تآليف جيدة وعظيمة ومفيدة، ولكنه في الآونة الأخيرة انشغل بأمور ما كان ينبغي له أن ينشغل بها، وكان عليه أن ينشغل بما كان عليه أولا من الجد والاجتهاد في الكتابة المفيدة. Sheikh Rabi ni katika watu wenye kujishughulisha na elimu katika zama hizi, yani maana yake maneno haya, ana juhudi nzuri tena kubwa katika kuishughulikia sunna na kadhalika katika utunzi. Alikuwa ana tungo nyingi nzuri tena kubwa zenye kutoa faida, lakini katika kipindi hiki cha mwisho alijishughulisha na mambo ambayo hakutakikana yeye kujishughulisha nayo, na ilitakikana kwake kujishughulisha na lile alilokuwa akijishughulisha nalo tangu mwanzo, nalo ni kujipinda na kutoa juhudi kwenye uandishi wake wenye kutoa faida. Akaendelea, wa fil awinati al-akhira in hasala ba'd al-umur la nuwafiqu 'alayha wa nas'alu Allah 'azza wa jalla an yuwaffiqana wa iyyahu likulli khairin wa yuwaffiqana al-jami'a lima tuhmad 'aqibatuhu. Na katika kipindi hiki cha mwisho kulipatikana baadhi ya mambo ambayo sisi hatukumwafiki juu yake, na tunamuomba Allah azza wa jalla atuwafikishe sisi na yeye kwenye kila la kheri, na awafikishe wote kwenye lile ambalo huhimidiwa mwisho wake. Nitalieleza jambo gani ambalo lilitokea, kwa sababu wakati huo sisi tuko Madina tukisoma ni wanafunzi. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen, afwan, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi hafidhahu Allah Ta'ala wa ra'ahu, anasema wa ana la at'anu fihi wala uhadhiru minhu wa aqulu innahu min al-ulama'i al-mutamakkinin ولو اشتغل بالعلم وجد فيه لأفاد كثيرا وقبل مدة كانت جهوده أعظم من الوقت الحاضر. Mimi simtuhumu Sheikh Rabi' wala simtahadharishi, bali ninasema yeye ni katika wanawachuoni waliomakinika katika ilmu, na lau angejishughulisha na elimu na akajipinda ndani yake na akajipinda, basi ndani yake ingepatikana faida kubwa kwa watu, na hapo kabla juhudi zake zilikuwa kubwa mno kuliko hivi sasa. Ana a'tabiru ash-shaykh Rabi' min al-ulama alladhina yutma'annu ilayhim wa fa'idatuhum kabiratun, walakin kullu yu'khadhu min qawlihi wa yurad wa laysa ahadun bima'sum. Mimi ninamzingatia Sheikh Rabi' ni katika wale wa ulamaa ambao hupatwa utulivu kwao na faida zao ni kubwa. Yani mtu akikaa na akisoma chini yake au akisoma vitabu vyake, nafsi inatulizana kwake na faida zao ni kubwa, lakini kila mmoja huchukuliwa kauli yake na kurudishwa, na hakuna yoyote aliyekingwa na makosa. Na haya ni maneno ya sawasawa, maneno ya wanachuoni. Akaendelea, wa nahnu nukhalifuhu fi ba'd al-umuri allati hasalat la siyama fi hadha az-zaman mimma hasala min al-fitna allati intasharat wa 'ammat وصار طلاب العلم يتهاجرون ويتنازعون ويتخاصمون بسبب ما جرى بينه وبين غيره، حيث انقسم الناس إلى قسمين وعمت الفتنة وطمت. Sisi tunatofautiana naye kwenye baadhi ya mambo yaliyotokea hasa hasa katika wakati huu, kwa zile fitna zilizojitokeza zikaenea, wakawa wanafunzi wanatengana, wanagombana kwa sababu yaliyojiri baina yake na baina ya wengine, ikawa watu wamegawanyika pande mbili na fitna ikaenea. Wakana alayhi wa ala ghairihi an yatruku istimrara hadha alladhi hasalat alfitna wa an yatruku ziyadata wal istimrara fi dhalik wa an yashtagila alkullu bililmi an-nafi' duna hadha alladhi hasala fihi at-tafarruq wa hasala fihi at-tashattut. Wa as'alu Allah azza wa jalla liljami'i at-tawfiq. Asema na ilitakikana kwake Na kwa wengine pia kutoendelea na hii fitna iliyopatikana, waache kuzidisha na kuendelea nayo, na kila mmoja ajishughulishe na elimu yenye manufaa, na si haya yaliyoleta mtafaruku na kuleta mpasuko. Tunawaombea wote kwa Allah azza wa jalla awape tawfik. Tumeelewana jamani? Haya, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi hafidhahu Allah Ta'ala, kwa maneno haya anamzingatia Sheikh Rabi kuwa ni katika wanawachuoni wa ahli sunna au ni katika wanawachuoni waliopinda hizbi? Katika wanawachuoni wa ahli sunna, kwa sababu laiti ingekuwa ni katika wanawachuoni wa bid'a asingeeleza kwamba ni katika wanawachuoni ambao watu hupata utulivu kutokana na elimu yao. Hata siku moja lisingewezekana hivyo. Angenasihi moja kwa moja kwamba watu wasichukue elimu kutoka kwake, sawa. Lakini pia shekhe amezungumza kwamba yeye hamtuhumu, hamfanyi tani. Suali, Barahiani anamfanyia tani, amfanyi tani? Amefuata mwenendo aliopita nao Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi, kwa maana mwenendo wa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi ndio mwenendo wa Barahiani? La, tofauti. Yeye akachagua maslaki nyingine ya kihizbi mbali kabisa huyu Barahiani. Sasa ataka kutia nguvu ule uhizbi wake kwa maneno ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi, tofauti kabisa. Yeye mimi simfanyi tani wala simtahadharishi, bali anamzingatia ni katika wanawachuoni waliomakinika katika ilmu. Angalia tofauti zilizoko hizo. Lakini alichokizungumza ni kwamba yeye haafikiani na Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali kutokana na baadhi ya mambo yaliyojitokeza. Alitakiwa hapa Salim Abdurrahim Barahiani, kama kweli alikuwa anataka haki, angetaka kujua hili ni jambo gani lilijitokeza. Maana hakuwa Madina yeye alikuwa yuko huku, yuko Tanzania. Mambo yametokea Madina, na sidhani kama ilikuwa ni mtu wa kufuatilia mambo kama hayo na habari kama hizo. Yale dawa salafi ndio moja kumzindua, kuna hivi, atafuta vitabu vya usalafi. Ndio mwanzo, baada ya kuanza dawa ndio ishaanza kushamiri, watu wanazungumza, ndio atafuta vitabu sasa. Nalijua hilo, sio kama namsingizia. Kwa mambo hayo yuko mbali nayo kabisa, mbali kabisa. Sasa angetaka kujua kuna kitu gani huko Madina kinachoendelea ambacho Sheikh Abdul Muhsin hakukubaliana na mawqif alizosema nazo Sheikh Rabi. Alafu yeye mwenyewe Sheikh Abdul Muhsin anasema kila mmoja uchukuliwa kauli yake na kurudishwa. Tunaweza tukaichukua kauli ya Sheikh Rabi tukairudisha kauli yake. Tunaweza tukairudisha kauli ya Sheikh Rabi tukaichukua kauli yake Sheikh Abdul Muhsin. Na hivi ndio sawa. Lakini tuliangalia shida, tatizo lilikuwa ni nini? Pale Madina palitokea matatizo ya watu kama wa aina mbili hivi wakati sisi tukisoma pale. Tatizo la kwanza ambalo lilileta mpasuko mkubwa ni tatizo la Abul Hasan al-Ma'ribi. Abul Hasan Mustafa bin Ismail al-Ma'ribi al-Masri. Huyu bwana alikuwa katika wanafunzi wakubwa wa Sheikh Muqbil. Ni Misri anaishi Yaman, na alikuwa na markazi yake kubwa pale Ma'rib. Yani ilikuwa ndio markazi ya pili baada ya markazi ya Dammaj kwa wakati ule. Ni mtu amepewa ufasaha, amepewa maarifa katika baadhi ya ilmu, na ana maswali alikwenda kumuuliza Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, mpaka Sheikh Albani akashangaa, wewe ni mwanafunzi wa Sheikh Muqbil wewe? Maana Sheikh Muqbil ni mwanafunzi wa Sheikh Al-Albani. Iko katika Silsilatul Huda wan Nur. Tumeelewana? Huyu bwana alikuwa ana vitu vya chini chini siku nyingi tangu mimi nilikuwa Yemen. Na kuna mtu mmoja akanigusia, bwana, kuna kuhusu Abul Hasan, kuna jambo hili na hili, tuna wasiwasi shekhe akifa kutakuwa na mtihani mkubwa sana. Abul Hasan aliandika baadhi ya vitabu, lakini katika vile vitabu amejenga misingi ya kuwatetea watu wa bid'a, lakini pia katika vitabu vile vile kuna maneno ya kuwafanyia tani baadhi ya masahaba. Sheikh Rabi alikuwa akimwandikia barua na akimkosoa yule, Kwamba usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivi, ili sawa, ili si sawa, mpaka kukawa kumeshaanza kudhihiri maneno, kwa sababu yeye Abul Hasan Al-Hasan mtoto wake tumesoma naye sisi kulia moja, yeye kwa mwaka wa mbele, mimi kwa mwaka wa nyuma. Al-Hasan ambaye ni mtoto wa Abul Hasan Al-Ma'ribi. Sasa palipotokea maneno yakawa na ule uvumi na yale maneno yake yameenea huko Ulaya, katika kila sehemu ambapo masalafi kwa wingi, maneno yakawa yameenea Ulaya huko, Canada huko, si wapi, maneno yakawa yameenea na watu maneno ya chini chini. Abul Hasan aliitwa Madina, akakaa vikao na mashekhe wa Madina, akiwemo kina Sheikh Rabi wakati ule, kina Sheikh Suhaim, kina Sheikh Ubaid, kina Sheikh Muhammad Hadi na wengineo katika mashekhe wa Madina kwa wakati ule waliokuwepo pale. Akaitwa, wakazungumza, akasomewa mikhalafa yake. Wakati huo watu washavurugana tayari. Akakubali, akaahidi kwamba anakwenda kutaraja yale makosa aliyoelekezwa na mashekhe maulama, kwamba akirudi ataandika bayani ya kutaraja yale aliyokosea. Baada ya vikao vile kukafanyika liqaa moja ya mashekhe, mimi nilihudhuria pia, wakaitwa wanafunzi wote, wakawa wanafunzi wa Jamia Islamia wamehudhuria kule katika mustaraha ile. Mashekhe wakatoa nasaha pale kwa pamoja, kwa ujumla, kwamba watu watulizane na nini na nini. Baadhi ya ndugu zetu tulikwenda nao, mmoja na huyu Hamisi Ame nilikuwa naye siku, hadana Allah wa iyyahu. Alafu Sheikh Rabi akafanya muhadhara Masjid Quba Madina pale, mimi nilihudhuria muhadhara huo, nilikuwepo pale mwaka 2003. Sheikh akafanya muhadhara akiwatuliza wanafunzi kwamba mtulie, fitna imeisha, mashekhe wamesimamia, kwa hiyo watu, akazungumza maneno mazuri kabisa. Shida ikaja, Abul Hasan akataraja kwa aliyoyataraja, mnanielewa? Kisha kubali kwamba haya ni makosa mbele za mashekhe, ilibaki ilikuwa ni kuitoa tu bayani yake aende mbele. Yale makosa ambayo yeye alitaraja akasema nataraja tena kwamba sio vile, mimi naona hivi, akarudi kule kule kwenye msimamo wa mwanzo. Mnaelewa? Sasa ikawa shida sasa iliyoko ni baadhi ya mashekhe pale Madina waona kwamba Abul Hasan hajakosea. Hapo ndio alipopambana na Sheikh Rabi sasa, akiwemo Sheikh Ibrahim Ar-Ruhaili, Dr. Ibrahim, Sheikh Suleiman Ibrahim Ar-Ruhaili na wengineo wingi pale. Mashekhe wakawa sasa kuna namna fulani ya kumtetea Abul Hasan. Sheikh Rabi akubali jambo hilo, maneno maneno, vuta ni kuvuta ndani ya Kulliyatul Hadithi, maneno mengi. Mnanielewa ninachokizungumza? Mwaka umekwenda hivi. Na wakati ule pia kuna shekhe mmoja akiitwa Falih al-Harbi, naye ana yake bala, na Sheikh Rabi akasimama kidete dhidi yao. Lakini kwa watu waliofuatilia mambo waona kwamba Abul Hasan alistahiki, alikuwa na kundi kubwa kubwa mno liko nyuma yake lina mkinga, kina Ali al-Halabi, kina Salim al-Hilali, wakina Mashhur Hasan, wote walikuwa na mkinga Abul Hasan. Ilikuwa haijulikani kwa sababu Al-Hasan Ali al-Halabi alikuwa akija Madina, masalafi wote watu walikuwa wakiwapenda, mnanielewa? Lakini baada ya jambo hili na kudhihiri kwamba wale wanaomtetea Abul Hasan kwa yale ya makosa alionayo, mwisho Abul Hasan akaja akadhiri, akawavua nguo. Sasa mara kumetokea si uchaguzi, kaingia kwenye uchaguzi, agombea si nini sijui huko Yemen. Huyu jamaa vipi? Akapotea moja kwa moja. Leo utamsikia Abul Hasan akaenda huko na watu wa mataasisi majumuiya hao, akawa yuko nao. Mnanielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo yale maneno ya Sheikh Rabi yakawa yana nguvu kwa yale vile alikuwa kwamba huyu si mtu mzuri huyu. Nyinyi kina Ibrahim Ar-Ruhaili hamumjui, mwamtetea tu huyu. Mimi nishaandikiana naye sana, ni mtu mkaidi huyu.
Sasa kweli palitokea mzozo na watu wakawa wanazozana, watu wamegawana, sio tulabu ilmu kwamba wanafunzi tu hivi, mashekhe dakatira hawasalimiani, wengine vurugu mechi, lakini sababu ni fitna ya Abul Hasan al-Ma'ribi. Mnanielewa ninachokisema? Na huku wakaja watu wa QSS na huku Tanzania, huku Kenya, wakaingia kwenye jambo hilo, fitna ikatokea. Wakina Abu Bilali na Amani wakenda na fitna ile. Mmenielewa? Yote ilikuwa ni Abul Hasan, fitna Abul Hasan huko nyuma yake. Sasa hatuzungumzi hapa, izungumzie hapa, hakuna historia ya Salafia Jadida, sikufanyaje. Ni jambo hili lilikuwa limejitokeza na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi hamuwafiki Sheikh Rabi kwa ile misimamo ambayo ameona kwamba isingekuwa hivi ya mambo ingeisha tu kwa namna fulani, lakini anasema kila mmoja kauli yake huchukuliwa na kurudishwa. Lakini mimi simfanyii tani Sheikh Rabi wala simtahadharishi. Haya, maana yake maneno haya ni kwamba tuchukue fatawa, tuchukue ilmu kutoka kwa Sheikh Rabi au tusichukue? Sheikh Rabi ni katika maulama wa ahli sunna au maulama wa hizbu salaf. Sasa Barahiani ameshirikiana na mwenzake Dr. Islam ambaye amekuja kumtia nguvu, wao wanaona kwamba kuna hizbu salafi hiyo ya Rabi al-Madkhali na Muhammad Amani al-Jami. Labda daktari aje aseme, lakini mimi sijasema kwamba hizbu salafi ni ya Sheikh Rabi wala Sheikh Muhammad Amani al-Jami. Huwezi kunihukumu kwa maneno ya Barahiani, tutakusikia maneno yako sasa. Wasemaje? Mwezi mmoja tukupa. Sawa eh? Mwezi si watosha au mwezi kidogo? Ha? Wewe daktari anaweza kufanya bahthi haraka haraka akapata jibu. Ukitaka nimpe miezi mitatu sawa, lakini nampa mwezi kwanza. Lakini naamini kwamba yeye ndani ya wiki moja wiki mbili masala tayari yashambainikia. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Asema huyu shekhe, swali langu huwa nimekusikia ukisema wale walio chini ya Barahiani wanajua upotoshaji wake, ila wanaogopa kumbainisha, lakini wakikaa pembeni wanamsengenya. Je, una uhakika na hilo? Akija akikukanusha hakuna anayesema vibaya, anayemsema vibaya katika watu wake. Toe ushahidi, nani anayempinga? Unao? Yani ushahidi unao? Ushahidi upo, ushahidi upo. Yeye mwenyewe pia ajua kwamba ushahidi upo, na tumewagawa watu, si kwamba watu wote katika aina moja. Tumesema kuna wengine ni kwa sababu ya kufuata hawa za nafsi zao na maslahi. Kwa hiyo anaweza kumtetea Barahiani kile zote vile kwa maslahi tu. Kwa hiyo huyo huwezi kupata kitu kwake. Lakini hawa wanaosema pembeni mbona wako wengi sana. Leo kuna baadhi yao sasa hivi wamepewa darasa wanasomesha baada ya haya mapambano baina ya mahizbi na masalafi, mapambano yameshtadi baada ya muhadhara wa Mtimkavu ule pale, mtu apewa darasa ya tafsiri, somesha shekhe. Lakini huyo huyo alipewa darasa ya tafsiri aliwahi kuzungumza akasema mbele yake Barahiani, huyu amwambia yule Abdallah Marzuq, aitwa Abdallah yule nani Marzuq, amwambia yule Marzuq, huyu Salim huyu Barahiani huyu ukiutazama uso wake ni shekhe huyu, uso wake huyu ni kama uso wa Abu Bakari huyu, lakini hili ni kama ji Abu Jahl. Astaghfirullah, naam, kama Abu Jahl. Hajazuliwa haya, watu wote wayajua maneno haya kwa wazi kabisa, na anapotaamali nao wajua wao wenyewe, wakikaa pembeni wanamsengenya sana, wanamsema sawa, kwa sababu ya miamala yake alipofanya miamala na watu wa Darul Hadithi huko, mara kutaka kugombania mashamba, mapikipiki, mara sijui hivi, vurugu mechi tu, tamaa. Wenyewe wanamjua, na leo ameingia kwenye maji kesi haya mara yale, wanamjua wenyewe kwamba shekhe akamatiki katika mambo ya maslahi ya zalaf, furugu. Ukitaka Kiminyano naye basi katika jambo hilo iko tayari kusema uongo, iko hivi, wenyewe wanajua. Sasa akitaka ushahidi, ataka ushahidi watu elfu ngapi? Haya, yatosha kwa leo. Kutufuata ni kuswali. Tutafika mwisho, tutaangalia mara nyingine insha Allah. Kama kuna haja ya kuwazungumza watu hawa, basi tutakuja kuwazungumza. La, hakuna haja, tutakaa kimya kama kawaida yetu. Wache wapambane kwenye magrupu huko ya WhatsApp, kwenye Facebook, waseme wanachokitaka. Kuna kitu kimoja nilikuwa nataka kuzungumza nimekisahau, nitakizungumza. Mtanipa kama dakika 5. Kwa hiyo wazungumze wao huko wanaoyazungumza. Na nilikuwa na mfululizo wa rudud za baadhi ya mukhalifin, lakini nikaona nitangulize hii kwanza. Kwa hiyo inshallah tutatoa muda ili tudiriki na darusi zetu tuendelee nazo, alafu tukipata muda mzuri tutarudi tena katika baadhi ya rududi kama siku 3 siku 4 hivi za baadhi ya mukhalifina katika masufi na wengineo. Tumeelewana? Katika maneno mabaya ambayo Barahiani anapenda kuyazungumza kama njia ya kuwatweza watu, huwa anamtaja vibaya Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala. Kwa anasema kwanza lilikuwa njishia huyo Muqbil mwenyewe, kwanza lilikuwa njishia hilo Shia Zaidia. Mnaelewa? Mimi nataka kuuliza, kwani mtu kuwa mukhalif au munharif, kuwa alikuwa katika bid'a au katika ukafiri? Nisikilizeni vizuri, mtu alikuwa kafiri mushrik, au alikuwa mulhid, ha? Alikuwa zindiq, rafidhi, sufi, hizbi, vile atakavyokuwa, fasiki, kisha akatubu, akasoma ilmu, akapata ilmu, wanawachuoni wakamtambua kwamba huyu ni mwanawachuoni. Hiyo ni shida. Atalaumiwa mtu kwa alilolifanya kabla ya kujua maslahi ya wapi hiyo. Sasa kumtaja hivyo maana yake nini? Kwa sababu itabidi umtaje na Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim alikuwa ni sufi wa kupita mipaka kabisa, na mwenyewe aeleza, na katika nunia yake kasema pia aliyekuja kumuongoza na kupata uongofu ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, lakini alikuwa ni sufi mzuri tu, sufi kwa maana wa sufi, si mtu wa Sham. Na watu wa Shamu katika wakati huo walikuwa waambii kitu katika mambo hayo, mnanielewa? Na maelfu ya wanawachuoni walikuwa mfano wake. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa hidayah. Mnanielewa ninachokisema? Kwa hiyo kuzungumza jambo hilo kwa njia ya kubeza na kutani ni moja katika tabia za kuwatani watu wa kheri. Kwani wewe kabla hujaingia katika jamaa ya Ansari Sunna au katika uhizbi huu ulionao, ulikuwa uko wapi kwanza? Wewe umezaliwa katika sunna, Barahiani kazaliwa katika sunna, kwamba wazazi wake na walimu wake ni watu wa sunna. Wapi? Kama mapilau ya hitima ushakula sana tu, Allah akakuongoza baada ya kwenda kusoma, si ndio hivyo? Kwa sababu yani nazungumza mara kwa mara jambo hili, kwa sababu wewe ukiwa mathalan umezaliwa kama nchi ya Yemen, ukizaliwa kusini, basi kuna asilimia kubwa utakuwa sufi. Ukizaliwa kaskazini, kwa asilimia kubwa utakuwa Shia, Shia zaidi ya wale. Tanzania hapa ukiwatoa hawa Bohora, Suna Aga Khan, Suna kina nani na watu madhehebu nyingine, ukizaliwa hapa Tanzania asilimia kubwa kwa miaka ile ya nyuma ya 80 kurudi nyuma, basi utazaliwa katika mazingira ya usufi. Ndio madhehebu zilizokuwepo, si ndio hivyo? Sasa kuna tatizo liko wapi? Kwa sasa wewe ulizaliwa hivyo, alafu uliposoma ukajua haki ni hii, shida iko wapi? Sasa ukisema kwanza lilikuwa jishia, maana yake nini? Kwa maana ushia kaendelea nao, ameandika vitabu akiwaradi mashia, akiwaradi zaidia na mashia wengine, Akaandika kitabu kuhusu Ilhad al-Khomeini fi ardh al-Haramaini. Wewe chako kiwapi ulichoandika? Mmenielewa? Sasa haya ni maneno huyu anazungumza zungumza sana, lakini maneno haya hayana kima, ni kuonyesha ile chuki yake tulikuwa nayo. Taibu, kwanza yeye anazungumza mimi sasa. Yeye alikuwa khurafi yuko sufi, ndio. Na ndio maana mimi nalizungumza wazi, sisi tulikuwa katika ukhurafi, tumesoma katika mazingira ya ukhurafi, tumekuwa tumeijua sunna kwa kusoma, si kwa vingine. Mmenielewa? Niambieni hapa, hawa wazee walizaliwa mwaka, watu walizaliwa 70, 80 ngapi? Nani hapa kuzaliwa katika usufi? Bali kuna vitoto vimezaliwa 90 ngapi, vimezaliwa ndani ya usufi na sunna iko. Hawa watoto walizaliwa miaka 2000 2000 hapa ndio wamepata kheri hizi za kuzaliwa pengine katika manhaji sahihi, wamezaliwa katika sunna, alhamdulillah ni kheri. Lakini mtu halaumiwi katika hili. Na kuna watu wangapi bwana wamesilimu tena walikuwa wakiabudu masanamu, lakini wakaleta mchango mkubwa katika Uislamu kuwashinda waliozaliwa katika Uislamu. Au ni uongo huo? Sasa ukisema kwanza ile jomba lenyewe lilikuwa likisujudia masanamu, utakuwa wamsifia wamkejeli. Usufi na kuabudu masanamu lipi jambo baya? Maswahaba walikuwa wakifanya hivyo kabla ya kupata hidayah. Sawa? Kwa hili ni jambo linaonyesha, ukimsikia zungumza basi ujue azungumza kwa kukebehi watu. Siku moja pia alizungumza akasema, na watu wakawa wanarushia kwamba bwana wewe Barahiani anasema kwamba wao walipokuja Pongwe kufanya muhadhara wewe uliwapiga mawe, yani mimi. Huyu mzee Hawawi huyu yuko wapi? Hawawi kashafariki, Allah amrehemu. Mimi nimemjua Barahiani kama sio mwaka 92 93. Wakati ule yuko Pakistani ndio amekwenda kusoma au amesharudi kitu kama hicho. Sijui. Lakini miaka ile 93 wakati pale mudiri wa markazi ya Ansari ni Sheikh nani Hussein Al-Amudi, Hussein Abdullah Al-Amudi ndio mudiri pale. Barahiani yuko Pakistani. Markazi imeshikwa na Al-Amudi. Kabla ya hapo Mzee Abdullah atanikumbusha na wengine kina Mzee Salim Mudiri, Salim Kitogo na kina Mzee Mahmud Mchele, kwa sababu wao walikuwepo kwa wakati huo. Mimi ninachokumbuka, mtu wa kwanza ambaye nilimuona katika watu walikuja kulingania sunna muhadhara wa wazi kabisa alikuwa ni Ali Sheikh maarufu Alilodi, alikuwa wakati ule ni imamu wa Jamia Moscow Nairobi. Ali Lodi. Muhadhara ulifanyika hapa kwenye nyumba hii hapa ya kina Sheikh Abdullah hapa karibu na kwa Maya Malumbo hapa. Kuna nyumba hii hapa kwenye kona hapa. Muhadhara ulifanyika pale mwaka 88. Ali Lodi alikuja pale. Katika waliokuja pia alikuja sikumbuki kwa mpangilio lakini nitawataja. Alikuja Nasr Khamis pia. Katika waliokuja alikuja mzee Yusuf Rajab Mnenge. Kwa Rajab Yusuf Mnenge au Yusuf Rajab Mnenge, kitu kama huyu mzee Mnenge huyu ukitufe huyu. Kuzungumza mambo ya mwezi mwandamo, kitu kama hivyo. Mzee Mnenge alikuja pale. Katika waliokuja alikuja Yahya Khamis. Aitwa Yahya Khamis yule wa Arusha. Wakati ndo ametoka Pakistani, sijui alisoma Malik Saudi afu Pakistani hakumaliza akarudi akawa yuko Arusha Majengo. Akaja bado kijana mdogo wakati ule. Na mtu Yahya Ali. Yahya Ali. Sio Yahya Ali. Yahya mwingine aitwa jina jingine. Yahya nani? Basi nimewasahau sahau majina yao. Alikuja pia Abu Hamza, watu wakambeza ana ndevu huyo. Kwa sababu Abu Hamza au Yusuf nani Abubakari Abdi. Nasr Khamisi nakumbuka aliletwa na ndugu yetu Ramadhani Hanein wakati Barahiani alipomkataa kule. Palitokea migogoro kidogo hivi, Mizozano, mivutano vitano kwa sababu ya fitna za kina Abu Hamza. Nasr Khamis alipokuja Tanga akakataliwa, akaletwa Pongwe hapa, akafanya muhadhara hapa. Mimi sijawahi kumuona Barahiani hapa Pongwe wakati mimi niko hapa, yani wakati nasoma Shamsia Sheikh Muhammad Ayubu niko hapa, sija kumuona Barahiani hata siku moja kuja kwenye muhadhara. Mnanielewa ninachokizungumza? Kama alikuja baadaye, mimi sipo, pengine niko Mombasa. Yani mwisho kuanzia mwaka 94, baada ya hapo mimi sikujui kilichoendelea. Na katika mihadhara niliyohudhuria mimi, ni mmoja katika huo ni muhadhara aliotoa mzee Mnenge. Mnanielewa? Alifanya muhadhara pale mwanzoni miaka 90, na yeye pia ametoka masomoni Madina. Amefanya muhadhara pale. Mimi nikamuuliza kuhusu swala la kutingisha kidole, nikamtajia kauli iliyo katika Faidhul Ilahi al-Malik kuhusiana na hadithi ile ya Ibn Zubair kwamba walmuradu bitahriki al-isharatu biha, muradi wa tahrik ni kukiishiria hicho kidole. Nikamuuliza swali hilo, mzee Mnenge akasimama meza pale, akakiti pembeni, akasimama akajibu swali hili kwanza kwa vitisho kwamba ana vitabu nyumba nzima, mimi na vitabu nyumba nzima vimegongwa mihuri, ara Mnenge, ara Mnenge, ara Mnenge. Mnanielewa? Lakini nilikwenda pale mimi kumuuliza swali. Kwa hiyo mimi sikuwa mjinga tu, labda ni mtoto mtaani tu navuta bangi au na hivi, sija kupitia mambo hayo mimi. Simenielewa? Basi akajibu alipojibu yeye mwenyewe, ikawa imeisha pale. Siku nyingine alipokuja Yahya Ali, Yahya nani umemsahau yule wa majengo, akazungumzia mambo ya khitma na nini. Alipozungumza mambo yale, mimi nilikuwa mihadhara yote inayofanywa na Ansari nilikuwa nikienda, iwe ni mjini au hapa Pongwe, nauliza, na kule ninakosoma nauliza. Si mnaelewa? Yule Sheikh Muhammad Abi Bakar alikuwa ameweka darasa maalum laitwa mafahimu yajibu an tufattah. Mafahimu yani mafahamio kuna lazima yafunguliwe. Kwa hiyo anasikiliza zile hoja zinazotolewa kule na Ansar, alafu anaweka ana challenge zile na kutoa hoja. Kwa hiyo yeye amejifungua wazi kwamba uliza unalotaka. Darasa lilikuwa baada ya dhuhuri, kila siku ilikuwa imewekwa darasa hili, lakini kuna watu maalum wameonekana fikra zao tayari zishabadilika, mmoja wapo nikiwa mimi. Kwa hiyo mimi nikienda kule nauliza maswali, nikija huku nauliza maswali, lakini ujipange. Sasa Yahya, yule Yahya siku ile hakujipanga. Ile nazungumza wazi kabisa, kwa sababu asema mimi nimemuuliza swali la mtego, wewe wasema khitma haifai, yani kwa maana chakula cha khitma hakifai. Je, kumtolea sadaka maiti yafaa haifai? Swali hili niliuliza, waliokuwepo watakuwa wanalikumbuka swali hili. Je, kumtolea sadaka maiti yafaa haifai? Na Sheikh Mikidadi Twenye alikuwepo, alikuwa ndio mwalimu hapa Pongwe. Akasema sadaka gani? Maana sadaka haipikwi. Alijibu hivyo hivyo, sadaka haipikwi. Mimi nikampata pale pale, nipe aya au hadithi kwamba sadaka haipikwi. Tukaanza kuminyana pale, lete aya, lete aya, lete aya, sadaka haipikwi. Mnanielewa ninachokizungumza? Haya ni mambo ya karibia miaka 30 leo, 28, 27, 30 inaweza kufika. Hana aya. Sasa mimi nipe hoja na mimi, maana kishachukua hapa mimi nenda kule na nawabomoa wenzangu. Hana. Kwa hiyo akashindwa kutaja aya inaonyesha kwamba sadaka haipikwi. Akataja aya innama sadaqatu, nikambana hapo hapo, nikamwambia hiyo ni zaka. Zaka na ndio zaka hiyo. Wewe niletee aya kuonyesha sadaka haipikwi. Sasa nikija huko naona huu mkorofi, nikienda kule naonekana huu mkorofi. Lakini nilikuwa nauliza. Hakule nami ilikuwa nikifanya kitu kimoja. Hamna mwalimu darasani, nauliza jamani, sisi mashafi Nataka kuuliza Imam Shafi alisoma maulidi? Nionyesheni mahali gani?
Sisi mashafi, sasa watu waminyana waminyana minyana, mpaka ikafika siku sasa nikaitwa mimi, nikasimamishwa mbele za watu, umemuona huyu Wahabi, huyu Wahabi, na sisi tutakufukuza hapa. Kwanza huyu haendi maulidini, wewe siendi maulidini, kwenye maulidi siendi, nitafanya namna nitajificha, siendi. Kama huyu haonekani kwenye maulidi, huyu haonekani wapi, huyu haonekani wapi, huyu tutamfukuza. Anayezungumza maneno haya ni shekhe mmoja, ana madrasa yake ndio Salafia kule Bunju kule Subki, kanisimamisha mbele za watu. Naeleweka na ninachosema? Basi nikawa nimetishiwa kufukuzwa pale, ikabidi nimekavie kafia kwa mzee wangu. Mzee akaja juu, wewe umekuja kusoma, kwa nini umekuwa hivi na hivi? Basi alhamdulillah, mimi nikatulizana, nikaambiwa sasa maulidi yakitokea utakiwa upande gari hii ya mashekhe hii hapa, maana pale Land Rover, uingie humu tukuone. Basi ikawa haina budi sasa, utafanyaje? Ilikuwa hivyo, na watu waliosoma nao wanalijua hili kwamba yule bwana alikuwa Wahabi yule. Sasa huko Wahabi, huko Kurafi, kija huko nauliza, nasema niulize, si ndio hivyo? Bila shaka. Sasa hili suala kwamba alitupiga mawe yule, ulikuja lini wewe? Hebu sema ni mwaka gani? Kwa sababu watu wa historia wanasema hivi, sisi hawa watu waongo hawa, tukitaka kujua uongo wao tunawafunga kwenye tarehe. Hebu tuambie mwaka gani? Watu wote wako hai wanaothibitisha kwamba Barahiani alikuja Pongwe kufanya muhadhara mwaka gani? Nilikuweko. Sasa kama ulipigwa mawe na watu wengine, ni shauri yako bwana. Alhamdulillah, sikuwa na tabia hizo wala sikuwa katika mwenendo huo, lakini kweli kwenye vikao nilikuwa nikihudhuria. Mzee Abdalla shahidi, uliza kweli kweli, tabu. Lakini ndio hivyo, utakuja ukitoka ukipata hoja huku, ukifika kule nao wabomoa kweli kweli, hawana hoja au wajibiwa, waona hivi kwamba ili swali. Na kipindi hicho pia baadaye akaja mtu mmoja akiitwa Abbas Yasin, yule Abbas Zeruzeru wa Barahiani yule, akaja Tamta yule, tulikuwa naye pia, auliza kweli kweli naye, lakini mara akitoka pale ndio adhini ya swali. Siku hiyo aonekana yule sasa Tamta yule, lakini adhini ya swali 19, Allahu akbar, Allahu, akafukuzwa pale. Palikuwa na kigenge cha watu kama wasiopungua 30 hivi mpaka 25 vijana ambao walikuwa tayari washaelewa mwelekeo, wako pale tu, lakini wanaangaliwa namna hiyo. Na kile kundi letu lote tuliondoka sote, wenzangu wote wakaenda zao Al-Haramain, wengine wakaenda South Africa, wengine sio wakaenda wapi. Peke yangu nilikwenda Maadi Kisauni 1994. Barahiani ulikuwa uko wapi? Ulikuja kufanya muhadhara lini? Sasa huyu mtu kadhaa. Kwa hiyo mtu hawezi kulaumiwa kwa kile kilichopita kwamba alikuwa hivi, alikuwa vile. Hapana. Utawatia kwenye makosa masahaba waliosilimu, na kabla ya hapo walikuwa wakiabudu masanamu. Utawatia makosani watu wa kheri waliokuwa katika makosa makubwa makubwa wakatubu. Al-Fudhail bin Iyadh alikuwa jambazi akatubia, lakini imam katika aima wa ahli sunnah wal jamaa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.